Mr. Vaxon, karibu sana. Aliongea Mr. Moses Jabil baada ya kumpokea mgeni wake ambaye ni rafiki yake kipenzi. Aliongea kwa kishuka ngazi kuelekea sebuleni alipokuwa Mr. Vaxon. Asante sana ndugu yangu. Ndio unaamka sasa hivi? Alihoji Mr. Vaxon kwa utani. Nimeshazeeka ndo maana nachelewa kuamka. Miaka imeenda, tumeshastaafu, kampuni tumeachia watoto, acha tule uzee sasa. Aliongea Mr. Moses Jabil na kukaa chini. Unajua ni Moses, hakuna kitu kizuri sana kama kuachia watoto wako urithi. Yaani hapo wewe hata ukifa moyo wako unapumzika kwa amani kwa sababu mambo yako yote unayapanga sawa sawa. Hata urithi wako pia tayari umeshawagawanya vilivyo kwa watoto wako. Happy ana cha kwake, Agnes ana cha kwake. Huyo Adeli Kisando haswa baba wa familia. Kampuni kwa sababu anaendesha yeye. Acha nile uzee sasa Vaxon. Unajua nini? Nataka kumuitisha mwanasheria wangu kwa ajili ya kuwaelezea watoto wangu namna jinsi mali nimegawanya. Sitaki kuacha chokochoko wakati wa kufa kwangu. Nahitaji mambo yangu yawe sawa sawa. Bado mapema sana rafiki yangu. Kwani unahisi kwamba utakufa kesho? Miaka 52 sio utani mzee. Alisema hilo Mr. Moses Jabil na kumfanya rafiki yake Mr. Vaxon acheke. Hata mimi mkubwa mbona? Tayari 47. Hapana, wewe bado ni kijana kabisa, sio kama mimi. Acha zako basi. Sema kwanza unatumia kinywaji gani? Nipe whisky. Basi Mr. Moses aliinuka na kwenda kuchukua kinywaji pamoja na glasi kisha akarudi na kuweka mezani. Nahisi hapa sio sehemu salama kuongea mambo yetu Vaxon. Hebu naomba tuende garden mara moja. Alisema Mr. Moses na kuinuka. Alienda chumbani kwake akawa amechukua koti akarudi akamuita binti yake Happy na kumuomba awaletee vinywaji garden. Moses na Vaxon wakaongozana mpaka garden, yani katika bustani ya pale nyumbani. Sipendi kabisa mke wangu afahamu kitu kuhusu haya mambo ya kugawana mali. Namjua sana na anatamana mali yule. Mimi mkeo simpendi kabisa, najutia kwa nini nilikuruhusu umuoe. Halafu kuna muda mimi waga nahisi hampendi Deliki wako. Marehemu mke wako alikuwa ni mwanamke na nusu. Najua hilo, ila sitaki kukumbuka kuhusu haya mambo. Ni miaka 25 sasa tokea ameiaga dunia. Haina haja mimi kuendelea kumfikiria. Angalia Happy sasa hivi ana miaka 23, mdogo wake Agnes ana miaka 20 sasa. Natakiwa kusahau kabisa kuhusu machungu niliyoyapitia kipindi hicho. Ndio kabisa. Hata Deliki pia amekuwa pia sasa hivi ni kidume. Alijibu Mr. Vaxon. Vaxon, ni muda sawa Deliki kumuoa Suraya. Kumbuka tulikubaliana wanetu lazima waoane. Unajua na mimi pia nakuamini sana. Naogopa mwanangu kwa mwanamke mwingine. Bado na kumbukumbu kuhusu ya hali. Mimi mwenyewe nilikuwa hata sikumbuki kuhusu ile jambo. Unajua kabisa ni miaka mingi sasa imepita. Sasa hivi Suraya wangu amehitimu shule, alafu ni mwanasheria kama wewe, yani wakili kabisa. Mpaka muhuri anao. Alisema Vaxon na kumfanya Moses ashangae kidogo. Hii ndoa yao itakuwa nzuri sana. Mume na mke wote mawakili. Alafu sasa hivi kampuni yangu inakubalika sana, mawakili wetu wako vizuri sana. Kuna John rafiki yake Deliki yule pia ni mkali vibaya sana. Afu Deliki mwanangu ndo mnyama sasa. Huwezi kuamini, daisa anafanya mambo makubwa sana mpaka baadhi ya media zinamtamani kumhoji, media kubwa kubwa. Deliki ni genius. Nilikuwa natamani awe kama mimi lakini kaamua kupindua meza kabisa. Naomba basi umwajiri mwanangu. Yuko vizuri sana maana kuna baadhi ya kesi kama mbili alizisimamia akashinda japo hazikuwa ngumu sana. Hivyo, ila kikubwa tu ni kwamba ana uzoefu. Hawezi kabisa kulinganishwa na mwanza mwaka ambaye hajawahi kabisa kusimama ulingoni kutetea kesi mahakamani. Nataka kuongea na Deliki kwanza, ila nategemea kwamba hawezi kukosa kazi. Nitaongea na Deliki. Sawa mwanangu. Wakaendelea kuenjoy marafiki yao walioshibana mno. Upande wa pili, binti Suraya ndo alikuwa akiamka kutoka usingizini. Aliwasha simu yake na kuangalia saa, ilikuwa tayari ni saa 3. Mungu wangu, nimekwisha, alisema Suraya na kuinuka haraka sana. Kwisha habari yake. Alikuwa anatakiwa kufanya kazi siku hiyo maana ilikuwa ni zamu yake. Walikuwa wamepeana zamu na dada yake Regina. Suraya aliamka na kuchukua baadhi ya faili zake na kuanza kupekua. Alijifanya kama vile anafanya kazi lakini ilikuwa ni uongo mtupu. Aliwasha laptop yake na kuanza kuzuga kama anafanya kazi vile. Mama yake alikuwa ameingia chumbani kwake akiwa na hasira mno. Ndio umeamka saizi eh? Rais wa Jumuiya ya Muungano wa Malawi, alihoji mama yake kwa hasira. Walizoea kumuita mama yao jina la Mama Nono. Hapana Mama Nono, leo nilikuwa na kazi nyingi sana samani. Aliamua kudanganya ili kuepuka kelele za mama yake. Wewe unataka kumfanya yule dadako kama mfanyakazi wa hapa nyumbani kwako eh?
Subiri basi ataolewa muda so mrefu. Subiri ataolewa muda so mrefu. Sijui kama utakuwa unamwachia Morris kazi afanye yeye. Alisema Mama Suraya kwa hasira sana. Alibahatika kuzaa watoto watatu na mumewe Vaxon, wa kwanza na huyo Regina, wa pili ni Morris wa kiume na wa mwisho ni Suraya. Walikuwa wanaishi maisha ya kawaida sana. Kipato chao walitegemea gereji, ndo kilikuwa ni kitega uchumi cha familia. Katika watoto wote aliyesoma ni Suraya tu, kwa sababu alikuwa na bidii ya kusoma na alifanikiwa kupata degree akisomea wanasheria. Wengine pia walishindwa kusoma kwa sababu ya kipato kuwa kidogo. Upande mwingine, Deliki alikuwa yuko ofisini kwake pamoja na flash yake. Alichukua na kuiweka kwenye kabati, baadaye akafunga vyema kabati hiyo na kukaa chini kwenye kiti huku akiwa anafikiria kuhusu kesi ambayo ataiendesha siku itakayofuata mahakamani. Hii kesho ni ngumu sana. Afu ushahidi wa flash ndo umebaki tu, hata sijui nifanyeje ili kulinda ushahidi zaidi. Kuna muda nafikiria labda naweza kuibiwa hii flash. Aliongea Deriki na kuzidi kuzunguka huku na kule kupitia kiti chake. Wakati akiendelea kufikiria kuhusu hayo, John msaidizi wake aliingia akiwa na faili mkononi mwake. Boss, tayari nimetengeneza faili zote ila nimechoka sana, nahitaji kurudi japo nyumbani nikalale. Kumbuka jana tumekesha boss. Aliongea John huku macho yake akionyesha ni kiasi gani alikuwa anasikia usingizi. John, siwezi kuzuia, kalale tu, mimi bado nipo hapa kwanza. Alisema Derek na kupokea faili alizokuwa nazo John na baadaye akaanza kuzikagua. John alimwaga na kuondoka. Derek alimaliza kukagua, baadaye akawa ameweka faili zile kwenye drawer. Wakati akiwa ameweka faili zile kwenye drawer, alipigiwa simu ya ofisini kwake akawa amepokea na kuweka sikioni. Derek, unanichukuliaje mimi? Ilikuwa ni sauti ya kike. Evete, samahani sana kwa kuwa busy mpenzi wangu. Kwa sasa hivi bado sijakaa sawa, nahitaji kutulia kwanza, ndo maana sijakutafuta. Derek aliamua kujitetea kwa mpenzi wake baada ya kukaa kimya takribani masaa 24 bila kuongea naye. Derek, kama nichoka naomba tu useme. Haiwezekani kabisa mimi niendelee kukaa na kusubiri simu yako siku nzima mpaka tumeanza siku nyingine mpya. Baby, nimesema nisamee sana, sio eti kwa ubaya. Najua nimekosea, hebu naomba unisamee sana kipenzi changu. Afu naomba univumilie kidogo, kesho ndo nitakuja kuona. Derek, kama ni kesho basi naomba mimi na wewe tuachane kabisa. Maana haiwezekani kabisa ukae siku mbili bila kuniona alafu unajidai kwamba unanipenda. Ui, Evete, kumbuka nipo kazini, nisipofanya kazi wewe unakula wapi? Nisipofanya kazi wewe unavaa nini? Hebu niambie. Alihoji Derek kwa hasira kidogo na kumfanya mpenzi wake akate simu. Derek alichoka moyo na mwili, alishindwa achague kipi. Kwenda kwa mpenzi wake au kuendelea na mambo yake. Aliona sio poa ikiwa kama atashindwa kwenda kumuona. Saa 6 mchana muda wa ranchi, Derek alitoka akiwa na dereva wake pamoja na mlinzi wake mmoja, wakaelekea kwa Evete. Alifika akagonga mlango kisha akaomba kufunguliwa, ila Evete aligoma kufungua kwa akisema kwamba Derek aende kwa mwanamke mwingine maana haiwezekani akae kimya siku nzima. Evete akadai hataki kumuona, waachane kabisa. Derek alijaribu kumsihi ila Evete hakukubali kabisa kufungua mlango. Kwa heshima na taazima rasmi nikukaribisha msikilizaji katika simulizi yetu mpya iitwayo Hisia Zangu, My Feelings, iliyoandikwa na mwandishi Melissa Bahati na kusimuliwa na director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tuna pamoja na hii ni sehemu ya kwanza. Upande wa Derek siku hiyo haikuwa njema kwake. Alitoka na kwenda nyumbani kwake, alikuwa na nyumba yake binafsi ukiachana kwa baba yake. Alikunywa pombe huku akiwa haelewi kabisa nini cha kufanya, maana Evete ni mwanamke ambaye anampenda sana. Alijaribu kumpigia simu lakini hakuwa akipokea simu. Alimtumia message lakini jibu lilikuwa ni moja tu, waachane. Evete alikuwa na wivu sana na alifanya hayo yote pia maana alikuwa anafahamu fika kwamba Derek anampenda sana na hawezi kumwacha. Nyumba anayoishi ndani Derek ndo analipa kodi, yani kila kitu ni Derek. Derek siku hiyo aliboeka maana yeye ndo waga anambembeleza sana waendelee kubaki kwenye mahusiano. Siku hiyo aliona ni bora amwache afanye kile ambacho anaona kwamba ni sahihi kwake. Wakati yupo kwenye mawazo, simu yake iliita na mpigaji alikuwa ni John. Uko wapi Derek? John alimuuliza. Niko nyumbani kwangu. Umesahau kuhusu yule binti? Umesahau kuhusu yule binti? Njoo mara moja ya mambo hatuwezi kuongelea kwenye simu. Alijibu Derek. Amenipigia simu anaulizia ni lini aje kuanza kazi. Sasa fanya hivi, mwambie nimekubali lakini nataka tukutane muda huu. Alafu njoo nyumbani kwangu mara moja. Alisema Derek na kukata simu. Mtu pekee ambaye anaweza kutuliza hasira za Derek ni John peke yake.
Baada ya nusu saa John alifika nyumbani kwa Derek na kuingia ndani akimkuta yupo sebleni anakunywa zake pombe huku akiwa anasikiliza muziki wa taratibu ambao ulimfanya azidi kuumia, maana ulikuwa unazungumzia kilichotokea muda so mrefu. John alishangaa kumkuta Derek akiwa kwenye hali kama hiyo. Kuna nini Derek? Alihoji John kwa mshangao. John, huwezi kuamini Evete ameamua kuachana na mimi. Derek alikuwa ameongea kwa uchungu kisha akamhadisia kila kitu. Nishakwambia mara ngapi achana kabisa na Evete, lakini hutaki kunisikiliza. Achana na yule tapeli bwana. Anachokitaka kutoka kwako ni pesa tu na hakuna kingine. Alafu kingine ni kwamba anajua kuwa unampenda sana, ndio maana kuna muda anajipandisha tu kozi anajua kwamba wewe ni kuku wake na ya nini manatsis. Ah, mimi nampenda sana, siwezi kumwacha. Basi endelea kuvumilia vituko. Anyways, hata hivyo hayanihusu. Niambie kuhusu Suraya sasa. Kuhusu Suraya namuhitaji sasa hivi. Kama atakubali kuja hapa kwangu alafu akubali kufanya kile nitakachomwambia, basi kazi kashapata. Alisema Derek akiwa serious na bado pombe zilikuwa hazijamkaa kichwani sana. John kama mtazama Derek akashindwa kumueleza. Hakuwahi kabisa kufikiria kama rafiki yake huyo anaweza kufikia hatua kama hiyo. Kwa maana anataka kulala na Suraya ndo ampe kazi. Sio kweli bana, huenda anatania. John alikuwa ameshindwa kumuelewa kabisa rafiki yake, ilibidi amuulize kwa mshangao. Unasemaje Derek? Nimeshasema nahitaji mtu wa kulala naye usiku wa leo ili kupunguza stress. Alisema Derek na kumfanya John azidi kuchanganyikiwa. Derek na wanawake sio vitu vyake kabisa yani. Na yeye hajawahi kabisa kumsaliti mpenzi wake Evete, imekuwaje leo? Yalikuwa ni maswali ya John ambayo alikuwa anajiuliza lakini hakupata majibu. Changamoto ilikuja baada ya kukumbuka ukali wa babake na Suraya Mr. Vaxon, na sio tu ukali, Suraya hawezi kabisa kulala nje ya nyumbani kwao. Ni mtoto aliyelelewa katika maadili mema. Sasa wewe unamtaka Suraya, mtu ambaye hawezi kulala nje na kwao. Alafu yule ni rafiki yangu bwana. Hebu acha kumfanyia mambo ya kiune Derek. Ni rafiki yako tokea lini? Mlikutana mara moja tu, sasa hivi ameshakuwa rafiki yako. Bwana ongea naye, kama hataki basi hakuna ajira. Ilikuwa ni vigumu sana John kukubaliana na maamuzi ya Derek, lakini hata hivyo alitamani sana Suraya apate kazi. Walikutana tu benki mara ya kwanza, wakajikuta wakiwa wamejenga urafiki siku hiyo hiyo. Baada ya utambulishano wa muda mfupi wakawa wamejikuta wote ni wanasheria. Hivyo John aliahidi kumsaidia apate kazi. John hakuwahi kufika kwao Suraya, lakini maongezi ya Suraya na muonekano wake ulidhihirisha wazi kabisa ni mtu ambaye amelelewa kwenye maadili mema. John akampigia simu Suraya na kumwomba wakutane. Alimwambia wapi wakutane. Suraya hakutaka hata kuuliza maswali mengi, alijiandaa na kutoka bila kuaga nyumbani kwao. Alijua ilikuwa ni jioni tayari. Suraya alipanda bajaji na kumfuata John. Alifika sehemu hiyo aliyokubaliana kwa mbali, akamwona John akiwa ameegemea gari lake. Suraya akamfuata na kumtolea salamu, kisha John akasema, Suraya, hebu naomba panda kwenye gari tuende kuonana na bosi. Alisema John bila yana. Suraya akakubali kwa sababu alikuwa tayari ameshaandika barua ya kuomba kazi, na siku anaenda kuipeleka alikutana na John ambaye alimwahidi kumsaidia kwa mara nyingine tena. Na yeye John ndo ambaye alimwambia aandike barua ya kazi akapeleka. John alimpeleka Suraya mpaka nyumbani kwa Derek. Aliingia mpaka ndani sebleni, hapakuwa na mtu, hivyo John alipanda ngazi na kwenda kumuita Derek. John alifanya hayo yote ili mradi tu asimkere Derek, lakini upande mwingine alikuwa anamheshimu sana Suraya kama dada yake vile. Derek akatoka chumbani kwake akiongozana na John. Derek alitazama mbele na kukutana na mwanamke mrembo Suraya. Derek alitazama mbele akakutana na mwanamke mrembo. Suraya alikuwa ni mzuri sana nyie. Alijaliwa uzuri wa kutosha kuanzia shepo hadi sura. Derek alifika na kukaa kwenye sofa iliyokuwa karibu na Suraya. John akaamua kuondoka, hakutaka hata kuendelea kubaki pale. Baada ya kutoka alimwandikia ujumbe Suraya uliosomeka hivi: fanya kile atakachokuambia usikatae. Ujumbe huo ulimfanya Suraya kuingiwa na uoga. Suraya alishindwa kuelewa kwa nini huyo bosi kamuita hapo nyumbani kwake. Mara moja alikumbuka jinsi aliwahi kuambiwa hakuna kazi bila kutoa kitu. Lazima utoe kitu. Ila ni mzuri jamani, mashallah alivyojazia sasa da. Suraya alikuwa ameongea kimoyomoyo akiusifia uzuri wa Derek. Derek alikuwa ni mzuri kabisa, nusu Mwarabu, bibi yake mzababa alikuwa ni Mwarabu, hivyo walifuata upande wa bibi yao. Derek alimtazama Suraya juu mpaka chini. Derek akamtazama Suraya juu mpaka chini. Alikuwa kavaa kawaida tu, gauni ndefu tu ilikuwa imemshika vizuri na kumfanya maumbile yake ajichole vyema. Kwani ni mwanamke mzuri kuliko hata Evete, ila ndo hivyo moyo wake bwana ulimkubali Evete hivyo hivyo. Unaitwa nani tena? Alihoji Derek na kumfanya Suraya ajibu kwa haraka sana. Suraya. Jina ndefu kama sentensi. Nitakuita Raya. Amna shida. Alijibu Suraya kwa haraka sana. Umapepe ulikuwa mwingi ila hofu na mashaka bado vilimjaa. Raya, leo kuna kitu kimoja nataka ukifanye kwa ajili yangu. Kama unahitaji kupata kazi naomba ukubali kuspend usiku wa leo na mimi. Unasema nini? Hapana, mimi siwezi kabisa.
Unanichukuliaje? Suraya akawa ameongea huku akiwa wima anamkazia macho Derek. Alisimama akionyesha kuchukizwa sana. Asa kama hutaki basi hakuna kazi. Unajua kabisa kwamba mimi ndo bosi kwenye ile kampuni, mimi ndo mmiliki kabisa. MTG kampuni ni kampuni kubwa sana na ni ndoto ya kila mwanasheria kufanya kazi katika ile kampuni. Sasa wewe sijui unajikuta nani labda. Sitaki kubembeleza bwana. Ukitaka ondoka. Usiku mmoja tu na hauwezi kujirudia tena ndo unakataa. Ondoka, wengine watakuja. Alisema Derek kwa dharau. Suraya alichanganyikiwa sana. Ni kweli anahitaji kazi. Nyumbani kwa baba yake ndo kila kitu na maisha yao ndo kama hayo ya kuungaunga tu. Wanategemea tu gereji ya babake. Kupata kazi ni muhimu sana kuliko kitu chote kile. Na yeye pekee ndo ambaye amesoma. Ila Suraya alimtazama Derek kuanzia juu mpaka chini. Alishangaa sana kumuona ye yumo kati ya watu ambao hufanya rusha ngono. Suraya alikuwa ameomba kutoka nje kidogo kafikiria, maana akili zake ziligonga mwamba. Suraya alivyotoka nje alimpigia simu John na kuanza kulia. Alikuwa analama huku akionyesha kuchukizwa na mchezo wao. Suraya, fanya kila kitu ambacho nimekuambia. Mimi nipo na utapata kazi. Mimi siwezi kulala na mwanaume ambaye sio mpenzi wangu. Sasa sikia, kubali kukosa kazi. Kumbuka ile ni kampuni kubwa sana na pale tunahitaji mtu mmoja tu wa kike, tena wewe unafiti kabisa. Mpe tu leo, kwani ataichukua. Sawa. Suraya alikubali kishingo upande. Baada ya kukubali alienda mpaka mlangoni akajaribu kufungua. Alishangaa mlango ulikuwa tayari umefungwa, maana yake Derek hakuwa na muda na kumbembeleza. Hivi kwa nini mabosi wengi wana kiburi kiasi hiki? Nimesema naenda kufikiria ndo kaamua kunifungia. Alisema Suraya, na hapo ndipo akawa amekumbuka kwamba ameambiwa ni kulala usiku mzima. Afu nyumbani katoka tu kama mbwa. Alimpigia simu rafiki yake kipenzi sana ambaye alikuwa tayari ameshazaa, anaitwa Mama Neila au kipenda muite Nola kwa jina lake mwenyewe. Mama Neila, hebu naomba unisaidie mwaya. Leo sitolala nyumbani, ila ukiulizwa nipo wapi sema nimelala kwako. Umepata shida Neila naumwa. Nora alishangaa sana kusikia kitu kama hiko, maana Suraya tokea azaliwe hajawahi kulala nje na nyumbani kwao. Siku hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa. Wewe utalala wapi? Mbona huna boyfriend? Umeniambia juzi kati tu kwamba upo single, umeachana na Steven, iweje hulali nyumbani? Na hiyo tabia imeanza lini? Wewe kiukweli hata sikuelewi bana. Nikitoka huku na kuja kusimulia kila kitu, mimi lazima simu kwanza. Ilikuwa ni maamuzi magumu sana kwa Suraya kukubali kulala na mwanaume ambaye sio boyfriend wake wala sio chochote kwake, na ndo mara ya kwanza wanaonana. Suraya alibonyeza kengele mlangoni na Derek alikuja kufungua mlango na kumruhusu aingie. Suraya alikuwa akitetemeka huku akiwa haelewi kama anaenda kufanya nini. Niambie baada ya kikao na akili zako umeamua nini? Lilikuwa ni swali la Derek. Nimekubali, alijibu Suraya kwa mhemuko. Derek akamshika mkono akaongozana mpaka chumbani. Suraya alikuwa ni mwoga, lakini alivyokuwa ameshikwa na Derek akili yake zikawa zilihamia sehemu nyingine tofauti kabisa. Suraya alikuwa anahisi kama hisia zake zimekubali kabisa kufanya hicho kitendo na mwanaume huyo, japo ni mara ya kwanza kumuona. Derek alianza kumwandaa huku akiwa na mpira, basi alimwandaa vyema kabisa Suraya, naye alitulia kabisa kutaka hata kufurukuta, maana kila alipokuwa anashikwa na Derek alikuwa anazidi kuchanganyikiwa mno. Baada ya dakika kama mbili hivi sauti ya kilio ikasikika. Basi naumia, alisema Suraya kwa sauti ya maumivu. Derek mwenyewe alitoka juu yake akiwa haelewi, haamini macho yake. Suraya alijifunika shuka na kuanza kuona aibu. Alijikuta kukumbuka kwamba ndo basi hivyo, yeye sio tena bikra. Muda huo Derek alikuwa bado anamwangalia Suraya mwenye umri wa miaka 24. Derek yeye bado alikuwa mkubwa kwake tu, mbali kamzidi zaidi ya miaka 4. Sikujua kama inaumaga kiasi hiki, alisema Suraya huku machozi yakimtoka, kisha akaendelea kuongea. Lakini nimefanya yote kwa ajili ya familia yangu tu. Natamani kupata kazi rasmi kwa familia yangu. Tupo kwenye wakati mgumu sana, alafu mwenyewe ndo msomi kwetu. Suraya alikuwa ameongea kwa uchungu huku akiwa amempa Derek mgongo. Derek alienda kuchukua taulo na kumletea. Bafu liko hapo kaoge, alisema Derek na kutoka chumbani akielekea sebuleni. Alichanganyikiwa ghafla, yani kumbe bikra zipo. Alishindwa kuamini kabisa. Alizidi kulaumu moyo wake, tokea azaliwe hajawahi kumtoa msichana yote yule bikra. Suraya ndo alikuwa ni wa kwanza. Derek alizidi kuulaumu moyo wake. Alimuonea huruma kwa sababu ni mtu asiyekuwa na hatia. Kwa nini nimefanya mimi? Mbona nimekuwa hivi? Natumia pesa zangu vibaya. Mbona binti wa watu hana hatia maskini? Aliulaumu sana moyo wake. Derek hakujua anafanya yote kwa binti wa Vaxon Light. Kama angejua labda asingefanya kabisa.
Na hakuwa anaifahamu familia ya Mr. Vaxon zaidi ya Vaxon mwenyewe na mkewe. Derek alizunguka akiwa anajilaumu sana kwa nini amefikia hatua hiyo, kwamba hasira tu za Evete ndizo zilimpelekea huko. Muda wote alikuwa anakumbuka kitendo alichokuwa amekifanya na Sulaya. Wakati yupo kwenye dimbwi la mawazo alisikia mlio wa viatu, mtu akishuka ngazi. Alipotazama juu akamwona Sulaya akiwa anatembea polepole. Alikuwa mnyonge mno, mawazo yalimpeleka mbali sana. Alifikiria namna kumpitia vishawishi vingi kwa ajili ya wasichana wake, lakini alistahimili. Mwisho wa siku kaamua kumpa mtu baki bikira yake. Suraya alifika mpaka sebuleni, hakuna cha kusema, alimuuliza swali moja tu. Naanza kazi lini? Alihoji kwa sauti ya unyonge. Nitakujulisha, chukua namba zangu. Suraya akabaki tena mtizama kwa macho ya huzuni. Hakusema kitu zaidi ya kuwasha simu yake na kumkabidhi simu ajaze namba. Nitafute, aliongea Derek bila kujali. Suraya akawa ametoka na kwenda hadi nje kabisa ya fence. Aliangalia kwenye simu yake, ndo kwanza ilikuwa saa 3 usiku. Suraya mawazo yalikuwa mengi sana. Akarequest usafiri, muda so mrefu ulifika, akapanda na kuelekea moja kwa moja kwa rafiki yake Mama Neila. Alifika na kugonga mlango, Mama Neila alikuja kufungua. Suraya alipita moja kwa moja na kuingia ndani, hakukaa sebuleni, akaelekea mpaka chumbani. Rafiki yake alikuwa anaishi mwenyewe, yani single mother. Suraya alifika na kukaa kitandani, alianza kulia bila kujali Neila amelala tayari. Mama Neila alimfuata rafiki yake na kuanza kumnyamazisha. Ilikuwa ni vigumu sana Suraya kunyamaza. Unalia nini Su jamani? Alimhoji Mama Neila kwa upole. Nora, we acha tu. Mimi ni mjinga sana. Nimeanzaje kukubali lakini? Aliongea Suraya huku akiwa na bujiko na machozi kama maji. Sasa umeanzaje kukubali ndo nini? Hebu niambie shida nini? Umekuja hapa nalialia, sikuelewi bwana. Huwezi kuamini. Nimempa mtu bikira yangu, alisema Sulaya kabla hata hajakaa sawa. Alipokea kofi moja tamu ya moto kutoka kwa rafiki yake. We mbwa, unasemaje? Kama kweli umempa mtu bikira yako ujue kwamba mimi na urafiki wetu ndo basi, alisema Nola, au unaweza kumuita Mama Neila kwa umri walikuwa sawa sawa. Nora, kwa nini unakuwa haraka sana kuniadhibu bila kusikiliza hoja zangu? Ninachojiuliza, hiyo bikira umempa nani? Huna mpenzi au upo kwenye mahusiano, sasa umempea nani hiyo bikira yako? Nora, naomba utulie kwanza, mimi siwezi kuongea ukiwa uko kwenye hasira namna hiyo. So, mimi naona kabisa unataka kuwa single mother kama mimi. Unawezaje kumfungulia kila mwanaume miguu yako Sulaya? So hivyo Nola, unatakiwa kunisikiliza kwanza, sio kukaa unanilaumu tu hapa. Lazima nikulaumu so. Yaani hiyo ni lazima tena, ukicheza vibaya na kupiga kibao kingine. Unadhani mimi ya maisha ya usingle mother nayapenda au nayafurahia? Unajua ni kiasi gani nateseka? Baba wa mtoto hajui kuhusu mtoto wake, yuko busy na mambo yake, ila we bado unatafuta tu kuwa single mother. Haya, karibu kwenye chama. Kwanza tuanzie hapo. Unatoka wapi sasa hivi? Nora alikuwa ameongea kwa kiasi ya kwamba alikuwa amesahau kumuuliza maswali muhimu sana Raya. Alikuwa amekosa pa kuanzia kutokana na hasira za rafiki yake huyo. Suraya alivuta pumzi ndefu na kuanza kumhadithia. Nora mwenyewe alibaki tu akiwa anashangaa. Alimpa pole na kuendelea kumfariji japo alimlaumu sana kwa nini aliamua kufanya maamuzi magumu kiasi kisa kazi. Lakini Suraya, mbona ungepata kazi tu? Kwa nini lazima uwe kwenye hiyo kampuni? Ulitakiwa kukataa tu. Mimi nakuamini sana, kama uliweza kushinda kesi mbili zote mahakamani ungepata kazi tu maya. Hasa huyu mwanaume ambaye haoneshi hata dalili za kukuonea huruma. Na ulivyonisimulia tu anaonekanika hana mpango nawe kabisa my dear. Hata hiyo kazi hata hutaipata. Basi nitakuwa sina bahati. Ila Nola, mimi nimetokea kumpenda yule kaka, huwezi kuamini ase nimetokea kumpenda sana tu. Maneno ya Suraya yalimwacha Nora mdomo wazi. Umempenda tena? My dear, mtoe kabisa moyoni mwako. Mtu ambaye amelala na wewe bado hakuonei huruma, wewe uogopi? Kabla sijajua nilichokuwa nimeitiwa nilitokea kumpenda tu wallahi. Sawa, naomba upumzike, mengine kesho. Baba ameniulizia? Ndio, nikasema Nela anaumwa ndo maana amekuja huku, atarudi kesho. Bado natakiwa kujiandaa kumjibu baba tu. Sulaya aliwasha simu yake na kuingia WhatsApp. Alikutana na ujumbe kutoka dada yake Regina. Alikuwa anamuulizia yuko wapi na kama amelala kwa Nora mbona ametoka bila kuaga. Alimwambia dada yake kuwa mtu anaona anaumwa sana, hivyo hawezi kumwacha na hiyo hali. Basi asubuhi na mapema upande wa Derek aliamka na kuelekea nyumbani kwao. Alipokuwa njiani, Eveta alimpigia simu. Derek hakupokea simu, alijikausha na kujifanya kama hajaiona simu. Ongeza mwendo. Derek akamueleza dereva wake aliyekuwa anatembeza mwendo wa kawaida. Sawa bosi. Derek aliwasili nyumbani kwao, akaelekea chumbani kwake moja kwa moja na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda mahakamani.
Wakati anavaa alisikia hodi mlangoni. Alikuwa amevalia singlet yake na suruali. Alienda kufungua maana alijua kama hata kwa babake basi ni mdogo wake Agnes, maana ndo ambaye alikuwa anapatana naye sana. Hepe alikuwa ni kivuruge. Kwanza shule ilimshinda na kumfanya achukiwe na kila mtu hapo nyumbani. Mama yake tu ndo ambaye alikuwa yuko upande wake. Baba, shikamoo. Derek alimtolea salamu babake. Marahaba. Jana umelala wapi? Nyumbani kwangu. Kwa nini Derek? Kwani kuna kitu hakipo sawa? Hapana baba, nilikuwa nahitaji utulivu ndo maana nikaenda kulala kule. Oh sawa. Leo kuna kitu nataka tuongee kidogo. Baba nawai, naelekea mahakamani. Subiri nikitoka basi na nitarudi tuongee dadi. Mr. Moses hakuwa na kipingamizi, alikubaliana na mwanae, basi alimwacha aende kwanza mahakamani arudi wataongea. Basi Derek alijiandaa na kwenda mezani kwa ajili ya kupata chai ya asubuhi. Alifika sebuleni na kukuta patupu. Werita, chai iko wapi? Derek alimuuliza Lita, mfanyakazi alikuwa busy anaangalia TV. Mama alisema muda wa kupata chai ni saa 3. He, saa 3? Kwa nini? Basi tu amesema muda wa kupata chai ni saa 3. Afu wote tunapata chai kwa pamoja. Derek hakutaka kuongea mengi sana zaidi ya kutoka pale dining na kwenda kupanda gari. Alifika ofisini kwake kwanza, akachagua baadhi ya faili zake na flash ile yenye ushahidi, akaelekea zake mahakamani. Kwa upande wa Sulaya aliamka akiwa amechoka sana, maumivu kwa mbali alikuwa anayasikia. Basi alimuomba Nora dawa za maumivu akampa na kunywa mara moja. Aliamka mapema sana, hivyo hakutaka kukaa sana. Alitoka na kurudi nyumbani. Alikuwa na wasiwasi mkubwa sana, babake ni mkali sana. Basi alifika nyumbani kwao bila hata kuambiwa na mtu, alikuwa ameanza kufanya kazi. Baba yake alikuwa ametoka kaenda kazini tayari, yeye pamoja na kijana wake Morris. Mama Nono bado alikuwa amelala pamoja na Regina. Alifanya kazi na kumaliza mpaka kuandaa chai, kisha akachukua mboga Chinese. Ni mboga ambayo inapendwa sana na Malawi, hasa kabila la Chewa, la Wachewa, kwa kuwa yeye alikuwa Mchewa OG kabisa, baba na mama wote Wachewa. Alikata Chinese na kuweka kwenye ungo, akaenda chumbani kwake mara moja. Alianza kuchezea simu yake huku akiwa anasubiri simu ya kazi. Mama Nono aliamka saa 2 akakuta kila kitu kipo sawa. Alishangaa nani kafanya yoyote, maana Regina alilala akiwa analalamika kichwa na kiuno vinamuuma. Alitaka kusema ni Sulaya, lakini alibishana na moyo wake mwenyewe, maana Sulaya ni mvivu sana kufanya kazi za ndani, anafanya ili mradi tu, lakini sio vitu vyake kabisa. Mama Nono aliingia chumbani kwa Sulaya. Sulaya alipokuwa amesikia mlio wa viatu mara moja alijifanya kama vile kalala, hakutaka kuulizwa maswali. Mama Nono alimtazama akamfuata na kutoa simu ambayo ilikuwa mkononi mwake, akaweka kwenye mila kwenye kioo, kisha akamfunika shuka vizuri na kuondoka. Alivyotoka tu Sulaya huyo akachomoa simu yake na kuanza kupitia mambo ya mtandao. Mama Nono alimfuata binti yake Regina akamjulia hali. Alifika na kumkuta bado kalala tu na hakutaka kumsumbua. Alivyotoka tu chumbani kwa Regina alimkuta Sulaya tayari yuko mezani anapata chai. Unakula vitu ambavyo hujapika eh? Alafu wewe nimekuacha chumbani kwako umelala. Unakula vitu ambavyo hujapika eh? Alafu wewe nimekuacha chumbani kwako umelala, au wewe ni mzimu wako? Alisema Manono, ila Sulaya alipoteza swali la kuhusu kulala na kujibu swali la kuhusu chakula. Mama, mimi ndo nimefanya kila kitu baada ya kutoka Mama Neila. Nimeshangaa sana. Hii ni miujiza. Wewe saa ngapi? Na kujua kabisa unapenda sana kulala mwanangu, hata ndoa kwako itakuwa ni ngumu sana. Usiolewe ukakaa ukweni, maana unaweza kuteseka mpaka ukalani uko wenu wote. Alisema Manono. Baadaye akamuulizia kuhusu hali ya Neila. Neila hali yake kwa sasa hivi iko fiti. Kwanza jana ilikuwaje? Maana mwenzetu tulitoka ghafla ghafla tu, mimi mwenyewe hapa sikuwa najua kama haupo chumbani kwako tena, maana nilikuwa najua kwamba upo zako kitandani Malikia. Nilipigiwa simu na Nola mwenyewe akaniambia kwamba Neila yupo hoi, nikachanganyikiwa nikasahau hata kuaga mwenyewe, unajua ninavyompendaga Neila wangu eh. Nikajikuta tu nipo kwenye bajaji naanza kuelekea kwa Nora, hata sijui ilikuwaje. Uongo kwa mawakili ni kama maji ya kunywa. Sulaya alikuwa anadanganya na aliamua kudanganya kweli. Anza kupika chakula cha mchana, babako hatumiagi chai asubuhi. Amesema kuna kazi za watu zimelala nyingi sana ndo kamkia huko kazini. Sawa mama. Sulaya alipomaliza kupata chai alienda jikoni kupika. Upande wa pili, baada ya kesi kuhitimishwa mahakamani kama kawaida, Derek alishinda na mara moja mshtakiwa aliachiwa huru. Derek alitoka mahakamani na kujisemea moyoni mwake, huu ndio mwaka wa mimi kuipandisha bendera ya kampuni yangu MGT for Life. Alisema hivyo na kutabasamu. Wakati anapiga hatua kadhaa mbele, alizungukwa na waandishi wa habari mpaka mwenyewe akashindwa kupumua. Bodyguard wake alikuja mara moja na kuanza kuwasogeza kwa nguvu. Kwa nini hutakagi kuhojiwa mkuu?
Alihoji mmoja kati ya waandishi wa habari. Kwa sababu kwa leo sijaja kwa ajili ya mahojiano, hapana, nimekuja hapa kwa ajili ya kesi. Na tumshukuru Mungu mambo yameenda sawa kama ulivyoona, mtu wangu hakuwa na kosa. Kwa hiyo ndio hivyo, mambo yameenda sawa. Hii ilikuwa ni kesi ngumu sana Mr. Derek Moses Jabili. Sasa watu wanataka kujua kwa nini hujawahi kushindwa kwenye kesi yoyote ile. Kwa sababu nimesomea sheria na nazijua sheria. Na kingine, nchi yetu ni nchi ya amani na itazitambua haki za na sheria za wananchi. Alafu maswali mengine mtaniuliza siku nyingine baadaye. Derek aliongea hivyo na kwenda kuingia kwenye gari. Umeona bana? Basi sawa. Basi alirudi nyumbani mapema sana muda wa saa 7 na wala hakuenda kazini kwake tena. Alikula chakula akamaliza na akaoga na kupumzika kitandani. Picha ya Suraya ikamjia kichwani, lakini hakuwa na mpango kabisa wa kumwajiri. Kichwa chake kilitamani kujua uwezo wake kwanza, na ni kweli alikuwa na haja ya kumpata sekretari wake wa kike. Mr. Moses aliingia chumbani kwa mwanae na kumpongeza kwa kazi nzuri. Alikuwa anafuatilia kila kitu. Baadaye alikaa kitandani pembeni yake ili kuongea naye. Derek mwanangu, umri umeenda, miaka 31 sio utani dia. Ni muda sasa wewe kuwa na familia yako binafsi. Unajua mimi nimezeeka na sina mpango wa kuzaa tena, nataka kulea wajukuu sasa. Nataka kulea wajukuu sasa mwanangu. Hivyo basi kubaliana na Vaxon kwamba uko utamuoa mtoto wa Vaxon, yule binti yake mdogo. Vaxon nani? Huyo rafiki yako? Ndio. Pia ni mwanasheria kama wewe, hivyo nataka pia umpe ajira. Umesema una mpango wa kumtafuta sekretari, nahisi kwamba yule binti anafaa sana kuwa sekretari wako. Baba, kwanza nani huyo binti? Simfahamu, nawezaje kumuoa binti nisiyemfahamu? Mpenzi sasa hivi sio ya kuchaguliana tena. Kwa sasa hivi mtu anaoa kipendacho. Mwanangu, sidhani kwamba tunaweza kumpata mwanamke ambaye atakupenda kweli. Wengine wanatafuta hela zako tu na umaarufu wako. Mwanangu, achana kabisa na vijisichana vya mitaani. Huyu binti ni mpole sana, ametulia na pia amesoma. Baba, nimekusikia na siwezi kukupinga. Cha kufanya ni mimi kukutana na huyo binti kwanza, hata jioni ya leo. Sisi wawili tutaamua sasa kama watu wazima. Ila mimi kiukweli sitaki kuchaguliwa mke. Nimekuelewa, lakini huyu ni mke bora. Nimekuelewa, lakini huyu ni mke bora. Hivyo subiri niongee na babake jioni hii, binti atakuja hapa nyumbani. Basi Mr. Moses atoka chumbani kwa mwanaye kama ameenda kuchukua simu yake na kumpigia Vaxon. Oya, nimeshaongea na Derek kuhusu lile swala la ndoa. Kasema leo jioni anatamani kukutana na binti yako. Sawa, hamna shida. Najua ataniletea chakula muda huu tu. Hivyo nitamwambia wala hata usijali. Sijaongea na binti yangu kuhusu hili swala, maana jana sikupata nafasi ya kuongea naye. Ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Hebu naomba ufanye hivyo ndugu yangu. Sitaki mwanangu akadumbukie kwenye shimo. Kwa sababu ameshakuwa na umaarufu sana. Kajitengenezea jina kupitia kazi yake. Wanawake wengi wanamtaka. Na vile ni handsome, sitaki aangukie kwenye shimo. Binti yako ni mzuri sana. Na kwanza wanaendana wote wazuri na wanavutia sana. Ya, huo ni ukweli kabisa. Basi baadaye nitakwambia. Sawa. Upande wa Sulaya aliweka chakula kwenye kikapu na kwenda kumpelekea babake. Alikuwa anaogopa sana kukutana babake kutokana na tukio la jana la kulala kwa rafiki yake Nola. Alienda kwa miguu dakika kama 7 tu hivyo kama amefika kazini kwa babake, na alimtolea salamu akampa pole kwa kazi na kujaribu kuondoka, lakini babake alimzuia na kumwomba aongee. Moyo wa Sulaya ulianza kwenda mbio. Alihisi kwamba itakuwa babake anataka kumsema tu kuhusu alichokifanya. Walikaa sehemu tulivu baba na mtoto na kuanza kuongea. Binti yangu, wewe tayari umekuwa mtu mzima, unaweza kuolewa na kuanzisha familia yako. Wewe ni mwanamke mzuri sana, unavutia mwanangu. Lakini sio kila mwanaume anaweza kuja kwenye maisha yako kwa nia njema. Wengine watakuja kuharibu maisha yako na kuvunja mustakabali wa maisha yako. Mimi babako siwezi kufurahia anguko lako hata kidogo mwanangu. Kwanza urafiki na Nora unajua kabisa siutaki. Nora ameshazaa, atakushauri nini wewe binti? Zaidi ya uhuni tu mwanangu. Alisema Mr. Vaxon bila kujua kwamba anamuumiza mwanae, maana Nora ni BFF wake wa ukweli, hawezi kumwacha. Suraya hakuongea kitu zaidi ya kukaa kimya. Suraya mwanangu, mimi na rafiki yangu Moses tumekaa chini na kuona ni vyema kama watoto wetu wakioana. Hivyo nataka kukuozesha kwa Derek, kijana wa Moses, rafiki yangu. Ni kijana mzuri sana na pia mwanasheria. Hivyo mnaendana, na leo unaenda kwao kukutana naye. Muongee ninyi kama nyinyi. Suraya alibaki mdomo wazi. Jina Derek lilibaki kwenye kichwa chake. Alikumbuka vyema alivyolala na Derek usiku wa jana yake. Alianza kuwa na mashaka na hilo jina na moyo wake ulikuwa unaanza kumwenda mbio.
Alitamani kumuuliza babake kuhusu kampuni kama Derek anamiliki kampuni ili kujipatia kazi zaidi, lakini alikuwa ameshindwa kumuuliza. Aliogopa huenda babake atasanuka. Suraya alikubaliana na babake, hivyo alitoka na kurudi nyumbani akajiandaa. Babake alimwambia ajiandae atakuja kumchukua. Suraya kama ameenda nyumbani akiwa na mawazo chungu nzima. Alikuwa kama haelewi kabisa. Anaenda kuolewa na chaguo la babake. Ukiachana na hilo, bado alikuwa anakumbuka tukio la jana na akili zake zilikuwa zinaungua kweli kweli. Alitokea kumpenda sana yule kijana. Alijisahau kwamba alifanya yote yale kwa ajili ya kupata kazi. Suraya akafika nyumbani na kupitiliza hadi chumbani kwake. Alishika simu yake na kumpigia John. Simu iliita ikapokelewa. John, mbona kimya mpaka sasa hivi? Jana nimemaliza kazi yake lakini sijaambiwa chochote kile kuhusu kazi. Subiri, nitakuambia siku ya kufanya interview. Alijibu John na kumfanya Suraya astaajabu. Interview tena? Interview ya nini? Wewe si umesema kama nikifanya vile basi nitakuwa nimeshamaliza kila kitu? Ndio, ila lazima ufanye interview kama kuzuga tu. John, mimi nahisi huyu bosi wako ni msaliti kabisa. Haiwezekani. Mimi nimetoa bikira yangu, sijawahi kabisa kufanya kile kitendo. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza, lakini bado interview ipo. Hii ina maana kwamba nitamani tu kuona mwili wangu bure. Alisema Suraya na kuangua kilio. Unasema kwamba ulimpa bikira yako? Unadhani mimi nakudanganya? Nilikuwa bado sijafanya hayo mambo. Na Derek ndo mwanaume wangu wa kwanza. John, naumia sana. Alafu anavyokaa kimya ndo nazidi kuchanganyikiwa zaidi. John alibaki kimya kwa muda kisha akasema, nitakurudia. Jioni ilifika saa 11 Mr. Vaxon akarudi nyumbani kwa ajili ya kumpeleka mwanae kwa Derek. Wote wakajiandaa na kuvaa vizuri kisha wakapanda kwenye gari na kuelekea kwa Mr. Moses. Maisha ya kwao Suraya hayakuwa mabaya na alikuwa na gari moja tu ambalo ilikuwa ni ya usafiri wa babake Vaxon. Walitembea muda wa takriban dakika 15 wakafika, walifunguliwa geti na kuingia ndani. Suraya moyoni mwake alikuwa anaumia. Kitu kilichomuumiza ni kuona anaenda kuolewa na mwanaume mwingine wakati yeye alivyokuwa bado mdogo alikuwa anaomba kuolewa na mwanaume atakayekuwa amemtoa bikira yake. Walishuka kwenye gari na kuongoza mpaka ndani. Suraya aliangalia mazingira tokea nje, alishangaa tu. Nyumba ilikuwa kubwa mno ya ghorofa 4. Nyumba kweli, na mambo yalikuwa mengi sana, swimming pool, garden, uwanja wa basketball, yaani mambo yalikuwa ni mazuri mno. Sio hao bado wanapanga, baba yao amenunua kiwanja, hajaanza hata kujenga. Walikaribishwa na Happy ambaye alikuwa amekaa zake akiangalia zake TV. Karibu baba, shikamoo. Happy akamtolea salamu Mr. Vaxon maana alizoea kumuita baba. Marhaba mwanangu, babako nimemkuta? Alihoji Mr. Vaxon. Ndio, yupo maktaba kuna anajisomea kitabu. Kamuita mara moja. Happy alitoka na kupanda ngazi. Njiani alikutana na mama yake. Wewe haraka ya wapi? Alihoji mama Happy. Naenda kumuita baba maktaba, maana kuna wageni wake huko chini. Atakuwa Vaxon tu, alisema mama Happy na kushuka ngazi haraka haraka sana. Alichokisema ni cha kweli. Alikutana na Vaxon pamoja na binti yake. Alishindwa kuelewa huyo binti kafuata nini hapo. Aliwatolea salamu na kuwapa vinywaji, wakaanza kutumia huku stori zikiwa zinaendelea kama kawaida. Mr. Moses baada ya kuitwa na binti yake alishuka na kuja kuwaona wageni huku akimwagiza Happy akamwita kaka Derek. Moses aliwatolea salamu na kuendelea na story. Wakati wote wapo kwenye stori huku na kule wakicheka na kujiachia, alikuja Derek. Suraya alipomuona moyo wake ulianza kwenda mbio. Kwanza aliona aibu. Mara moja tukio la siku ile likajirudia mara kadhaa akilini mwake. Alimkumbuka vyema Derek ni yeye kabisa, hata hajamfananisha. Muda huo Derek alikuwa busy kwenye simu, Bluetooth moja ikiwa iko sikioni upande wa kushoto alikuwa anaongea, na mara alipokuwa amekaribia kuwafikia alisimama kwanza akamalizia maongezi yake, na muda huo Suraya bado alikuwa anamtizama tu, alichanganyikiwa. Mwana alijisemea bora awe yeye jamani, maana akiwa mdogo mtu au mkubwa mtu aisee nitakufa mimi. Ajisemea na kujificha uso wake akitengeneza vizuri mtandio wake. Mama Happy alikuwa bado kuambiwa kitu. Alikuwa yupo juu ya maji anaogelea. Alikuwa mbea. Sasa alitamani kufahamu kila kitu kinachoendelea, maana sio kawaida Vaxon kuja na watoto wake hapo. Alizoea kuja mwenyewe, kwa nini leo kaja na binti yake? Alishindwa kuvumilia mpaka likamtoka povu. Mume wangu, huyo binti kafuata nini hapa? Alihoji Mama Happy. Mama Happy, kwanza niseme haya hayakuhusu. Naomba utupishe. Alisema Mr. Moses, na Mama Happy aliinuka kwa haraka na kuondoka. Derek alikaa kwenye sofa karibu na Suraya. Alikuwa bado kumwekea mawazo sana kwa sababu kuna baadhi ya message alikuwa bado anajibu haraka. Kati ya message alizokuwa anajibu miongoni mwake zilikuwa ni message za Evet, alikuwa anataka wakutane waongee wayamalize. Derek alikuwa anampenda sana Evete sana, hivyo alijibu sawa, tukutane saa 2 usiku nyumbani kwangu. Alivyojibu alizima simu yake. Derek, huyu hapa anaitwa Suraya, ndio mchumba wako. Nadhani unakumbuka kila kitu chochote tumeongea mimi na wewe, kwa hiyo Acha tuwape nafasi sasa, alisema Mr. Moses na kuinuka pamoja na Vaxon wakaondoka. Hapo ndipo Derek alipopata nafasi nzuri ya kumuona Suraya vizuri. Alipigwa na butwa. Tena butwa kweli kweli. Raya? Alimuita kwa sauti ya mshangao. Wewe Derek, mimi naitwa Suraya. Acha kuniharibia jina, alisema Suraya kwa hasira. Alijikuta kama amepata ujasiri hata wa kumfokea ni baada ya kufahamu kwamba ni mtoto wa rafiki wa babake. Alijiona kwa namna nyingine kampata Derek na kazi lazima apate, maana urafiki wao ni mkubwa mno. Sina muda wa kuliita hilo jina ndefu kama sentensi. No, Raya, inatosha, alisema Derek. Sikia. Sikia nikwambie Rick, mimi naitwa Derek, acha kuniita Rick. Ukitaka niache kukuita Rick basi nawe pia acha kuniita Raya. Na wala jina sio issue kwangu. Wewe mwanaume ni mjinga sana, tena ni malaya mkubwa sana. Raya, shora mdomo wako eti, alisema Derek akiwa anaangalia ng'ambo na ng'ambo ile. Siwezi kufunga mdomo wangu, lazima niongee Rick. Sikuwa nafikiria kama Mr. Moses Jabili anaweza kuwa na mtoto ibilisi kama wewe, alisema Suraya kwa huzuni sana. Derek alimshika mkono Suraya akaelekea chumbani kwake huku akiwa anapandisha ngazi kwa haraka sana. Walipofika chumbani kwake alifunga mlango. Suraya aliogopa, alizani kwamba kitendo kile kinataka kujirudia tena. Unataka kunifanya nini? Alihoji Suraya kwa upole na uoga. We, mimi sipo kwa hata kidogo kuwa na amani. Nimekuleta hapa ili uongee huo ujinga wako sasa. Maana naona mdomo wako kama vile unawasha. Na kile kitendo hakiwezi kujirudia tena. Ilikuwa ni bahati mbaya tu. We Derek, baada ya kunitumia umeamua kukaa kimya, hauna muda na mimi tena, si ndio? Sikia, nilikuwa na mambo mengi sana kichwani na ndio maana nikaa nimekutafuta. Hata hivyo kesho unahitajika kupita kwenye interview. Wewe usione mimi mjinga eti. Interview ya nini wakati nilikupa ulichokuwa unakitaka? Sikia vizuri. Ile ni kampuni yangu na ina sifa kubwa sana kwa sababu ya wafanyakazi mahiri. Hata kama ulifanya nilichokuwa nimekuambia, ila bado unatakiwa kupita kwenye interview ili kupima uwezo wako. Asikuwahi kujua kama Moses Jabili ana mtoto wa tabia za hovyo kama hizo kwako. Wewe funga mdomo wako. Hapa tumekuja kujadili kuhusu uchumba. Achana nayo mambo kwanza. Suraya aliposikia kuhusu uchumba alitulia kwanza kwa muda. Moyo wake tayari ulikuwa kwa Derek. Alimpenda tokea siku ya kwanza alipomuona, hivyo alikuwa tayari kwa mchumba wake. Mimi nipo tayari kuwa mchumba wako na sio tu mchumba, hadi kuwa mke wako pia nipo tayari, alisema Suraya kwa upole. Alijikuta kaongea kwa hisia na kusahau makosa yote ya Derek. Ni kweli Suraya alimpenda mkaka huyo. Hey, are you serious? Unataka kuwa mchumba wangu? Derek alishangaa sana. Mtu katoka kulalamika tu sasa hivi muda sio mrefu afu ukakubali kirahisi kabisa kwamba yuko tayari kuwa mchumba wake. Mbona ni hatari? Ndio Derek, mimi nipo tayari kuwa mchumba wako. Kifupi ni kwamba nimekuelewa, alisema Suraya akiwa serious, jambo ambalo lilizidi kumchanganya sana Derek. Yeye hakuwa na mpango naye hata kidogo, ndo kwanza akili na moyo wake vipo kwa Evete. Siwezi kuwa na wewe. I'm very sorry. Sijakupenda, alisema Derek bila kujali Suraya atajisikiaje. Aliongea akiwa yuko serious mpaka Suraya alitokwa na machozi. Suraya alikuwa kitandani kwa Derek, alinuka na kumfuata. Aliposimama na kumshika nguo yake ya juu, alianza kumvuta kwa nguvu. Unasemaje? Derek, wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza kuiona utupu wangu. Leo hii tumepata nafasi ya kuweza kuendelea kwenye hii safari, ila bado hutaki kuendelea na mimi. Unataka nifiche wapi sura yangu? Alisema Suraya huku akiwa anamvuta vuta Derek. Baada ya kumaliza kuongea alimwachia. Raya, kuhusu kazi utapata, maana baba alikuwa ameshaniambia kuhusu wewe tayari. Lakini kuhusu kuwa na mimi sahau kabisa. Mimi na mchumba wangu, lakini unatakiwa kuficha hii siri. Mimi na wewe tunatakiwa kuigiza kama wapenzi kwa muda. Baada ya miezi kadhaa, kama ni wewe au mimi, mmoja kati yetu ataambiwa wazazi kwamba tumeshindwana tabia, hivyo hatuwezi kuoana. Wewe, mimi siwezi kabisa. Nikitoka hapa nitaenda kumwambia babangu kila kitu, alisema Suraya kwa hasira na kutaka kuondoka, lakini Derek alimzuia na kumshika mkono. Rudi huku, unaenda kumwambia babako nini? Kama utamwambia babako sitokupa kazi na hautokaa kama ukapata kazi kwenye kampuni yoyote ile. Nitakuharibia CV mpaka dili za kawaida pia utazikosa, alisema Derek akiwa anakunja uso wake. Kweli uzuri sio tabia bwana, alisema Suraya moyoni mwake. Huwezi kufikiria kama anaweza kuwa katili kiasi hicho. Sawa, nimekubali kufanya utakavyo, alijibu Suraya kinyonge. Derek akamwachia mkono wake. Vizuri sana. Kesho njoo ofisini, alisema Derek. Suraya hakusubiri kwa aliondoka, akatoka haraka haraka sana na kwenda kumsubiri babake kwenye gari akiwa anatokwa na machozi. Hamu ya kufanya kazi kwenye kampuni ya MTG ilikata kabisa. Alikuwa amekaa kwenye gari huku akiwa anavuta picha atakavyokuwa akifanya kazi na Derek alihisi hatokuwa na amani. Kuna muda natamani kukataa kabisa hii kazi nibaki vivi. Vipi sasa kuhusu wazazi wangu? Mama Nono na babangu wanahitaji msaada wangu, alisema Suraya na kuendelea kufuta machozi.
Mr. Vaxon alimaliza maongezi na rafiki yake, akamfuata binti yake kwenye gari na safari ikaanza. Ukimya ulitawala, hakuna alikuwa ameongea chochote kile. Mbona kimya su? Kuna usalama kweli? Alihoji Vaxon. Amesema tukae kwenye mahusiano kwanza kwa muda mfupi tusomane tabia. Alisema Suraya kinyonge. Sio mbaya, maana nakujua mwanangu na tabia njema. Suraya hakujibu kitu zaidi ya kukaa kimya tu. Baba alikumbuka kitu na kumuuliza tena. Kuhusu kazi hajakwambia chochote kile? Kasema kesho niende ofisini. Suraya alijibu. Baada ya muda alikumbuka kwa nini babake alikuwa amuuliza kuhusu kazi. Ina maana babake tayari alikuwa ameshaongea na Derek kuhusu yeye. Na kama ndio, ina maana kwamba Derek alimuita kuja kulala naye siku ile kwa makusudi kabisa. Alikuwa tayari ameshatambua kwamba ni mtoto wa nani. Suraya alijiuliza maswali mengi sana bila kutambua kuwa wala Derek hakuwa anafahamu chochote kile. Siku hiyo ndo Derek alifahamu kwamba Suraya ni binti wa Mr. Vaxon. Na hakuwahi kabisa kuijua familia ya Mr. Vaxon kiundani zaidi. Walifika nyumbani na kila mmoja alitamani kufahamu kilichojiri huko atokako, maana Mama Nono tayari alikuwa na taarifa za binti yake kupendekezwa kwa mke wa Derek. Suraya aliwajibu kawaida tu kwamba wameamua kuwa kwenye mahusiano kwa muda mfupi. Alipomaliza kusema hivyo alienda kulala, hakuwa poa. Alitamani kumpigia simu Nola amueleze kilichotokea lakini hakuweza. Kalala zake bila hata kula chakula. Regina alishindwa kumuelewa mdogo wake maana sio mpole hivyo na akawa mnyonge ghafla sana. Morris mwenyewe alishindwa kuelewa kabisa Suraya kapoa sana. Sio kawaida yake. Walipata chakula na muda huo Suraya amelala, hakutaka hata kula kabisa na alisema yuko sawa. Basi alipomaliza kula, Morris na babake walikaa chini kupiga mahesabu ya pesa iliyokuwa imeingia kwa siku hiyo. Baadaye akawa ameenda kulala. Morris alikuwa na geto chake tu pembezoni mwa nyumba. Upande mwingine sasa tumwendee mtaalamu wetu Derek. Saa 2 usiku Derek alitoka na kwenda nyumbani kwake. Siku hiyo alipanga kulala na Evete. Kiukweli Evete ndo alikuwa mwanamke wa ndoto zake. Licha ya makosa na vituko vyake bado alipendwa sana Derek. Usiku ulikuwa ni mzuri sana kwa kiupande wa Derek na Evete. Alifika nyumbani kwake na kukutana na mlo mzuri. Evete alifika mapema sana nyumbani kwa Derek akaandaa chakula kwa ajili yake, yote ni kwa ajili ya kumwomba msamaha. Waliombana msamaha na mambo mengine yakaendelea. Siku hiyo ilikuwa ni ya furaha na amani kwa wote wawili. Walipanga mambo yao na kuyaweka sawa. Evete alimwahidi mpenzi wake kwamba hawezi kumchiti tena. Alifanya vile kwa hasira tu. Asubuhi mapema sana Derek aliamka akakutana na kifungua kinywa tayari kipo mezani, akaoga na kuvaa vizuri kisha akaenda kupata kifungua kinywa. Baadaye alijiweka sawa kwa ajili ya kwenda kazini. Alimchukua Evete na akamwacha nyumbani kwake kisha akaendelea na safari yake ya kuelekea ofisini. Tukienda upande wa Suraya, siku hiyo aliamka mapema sana tofauti na siku nyingine. Alifanya kazi zote, akaweka mazingira sawa, akajiandaa na kutoka mara moja, akapanda dala kuelekea kwenye interview. Hakuacha kumwomba Mungu wake amsaidie apate hiyo kazi. Alifika kazini saa 1:30, tayari alikuwa yupo pale ametulia. Alikutana na dada mapokezi. Suraya alitazama ID yake na alikuwa amevaa shingoni. Mara moja alitambua jina lake kwamba alikuwa anaitwa Shemsa. Shemsa, mambo? Suraya alimtolea salamu. Salama, tunakusaidia nini? Mimi leo nina appointment na boss. Ndio maana nipo hapa. Appointment gani? Mbona sina taarifa zako? Akasema Shemsa kwa dharau sana huku akimtazama Suraya juu mpaka chini. Samahani, kama hauna taarifa zangu basi usijali. Mimi nitajua nini cha kufanya. Alisema Suraya na kwenda kukaa kwenye kiti cha kusubiria bila kuambiwa. Shemsa aliingiwa na wivu kwa uzuri wa Suraya. Alihisi labda ndo mwanamke wa bosi. Saa 2 na dakika za kutosha aliingia Derek akiwa ameongozana na mlinzi wake ambaye alikuwa kambebea begi lake. Suraya alipomuona tu aliinuka kwa haraka sana. Shikamoo bosi. Suraya alimsalimia kwa heshima zote. Nifuate, alijibu Derek bila kuitikia salamu. Basi Suraya kama amemfuata Derek kwa nyuma huko akiwa anapiga hatua kali mno. Wanaenda kupanda lifti, Suraya akakataa kupanda lifti. Bosi, naomba unielekeze, mimi nitapanda ngazi tu, niambie nikukute wapi. Alisema Suraya kwa hofu sana. Ingia kutondoke wewe, alisema Derek kwa sauti ya ukali kidogo. Mimi siwezi, naogopa sana hizi lift, niambie tu wapi nikukute. Derek hakujibu kitu zaidi ya kumvuta ndani kwenye lift na kubonyeza button. Mara moja lift ilianza kuwapandisha kwa uoga na hofu. Suraya alimkumbatia kwa nguvu Derek. Hakupendezwa kabisa na kitendo kile, lakini hakuwa na namna zaidi ya kukubaliana na hali halisi. Hatimaye alifika. Suraya alikuwa ni wa kwanza kutoka kwenye lift huku simu ikidondoka. Kwa bahati mbaya Derek alikanyaga. Suraya akapiga kelele, "Mama, jamani simu yangu!" Alisema kwa sauti ya juu mpaka Derek akashtuka. Derek alihisi kanyaga vitu alivyokuwa ametoa mguu wake. Jamani, simu ya Suraya ilikuwa imevunjika kioo kabisa. Suraya alinama na kuchukua simu yake. Alitaka kuongea lakini aliona sio muda sahihi. Alichukua simu yake kwa upole tu bila hata kuongea kitu. Derek alimuonea huruma lakini hakutaka kusema kitu zaidi ya kunyoosha tu. Hadi ofisini kwake. Alipofika mlangoni na kutoa funguo akageuka nyuma na kumtazama Suraya aliyekuwa bado amesimama na angalia simu yake.
Aliumia sana moyoni mwake. Derek aliingia ndani akaacha begi lake kisha akawa ametoka na kumwambia Sulaya aliyekuwa anajaribu kuwasha simu yake. Nifuate, ukiendelea kuleta uzembe wako hapa hupati kazi, alisema Derek na kuondoka. Sulaya alisonya na kumfuata mara moja, basi wakaelekea kwenye chumba cha mkutano. Walipofika Sulaya kama ameshangaa kuna watu tayari na kila mmoja alikuwa busy na laptop yake. Alishangaa kumuona hadi babake Derek, Mr. Moses Jabel. Sulaya akawatolea salamu maana walikuwa ni watu wengi sana. Alitoa salamu baadaye akawa amesubiri apewe ruhusa tu ya kukaa chini. Wakamruhusu na baadaye akawa amekaa kwenye kiti. Mbele yake alimuona mwanasheria mkubwa sana hapa nchini Malawi ambaye alikuwa na ndoto zake kuwa kama yeye. Alishia kutabasamu na kusema ndoto zangu zinaenda kutimia. Kila mmoja alikuwa ameanza kujitambulisha hadi Derek alijitambulisha. Muda wa Sulaya kujitambulisha ulifika, alishusha pumzi ndefu kisha akaanza kuongea. Utambulisho wake ulikuwa ni mzuri sana, kitu ambacho kilifurahisha wengi. Aliulizwa maswali mengi sana na kujibu kwa ufasaha zaidi. Sulaya alifanikiwa kupata interview kwa asilimia 99, kitu ambacho kiliwashangaza sana. Derek hakutegemea kitu kama hicho. Hapakuwa na muda wa kurudishwa nyumbani ili kusubiri simu, hapana. Muda huo huo alipata ajira. Basi baada ya interview kila mtu alimpongeza na babake na Derek alimpongeza sana na kumtakia kila la heri. Baada ya yote hayo, Derek alimwambia Sulaya amfuate. Basi alimfuata mpaka ofisini kwake na kumpa mkataba. Alianza kusoma mkataba unavyosema, baadaye akasaini baada ya kujiridhisha kiupande wake. Hakuuliza swali maana maelezo yalikuwa yamenyoka sana. Akaonyesha ofisi yake na mara moja alikuwa ameanza kazi bila kuwa na wasiwasi. Alipata kazi huku akiwa ameaminika kwa asilimia zote. John aliwasili ofisini kwake saa 3 na dakika za kutosha. Alifika na kwenda mara moja ofisini kwa Derek. Nimechelewa, kuna baadhi ya vitu nilikuwa navitembelea, alisema John mara baada ya kuingia ofisini kwa Derek. Derek alishia kumtizama tu akaguna na kunena mambo yake. Vipi sasa kuhusu Sulaya? Ulisema leo ndo atafanya interview, imekuwaje sasa? Alihoji John huku akionyesha ni kiasi gani alikuwa anatamani Sulaya apate kazi. Yule nani yako? Mbona kama unamtetea sana? Ni rafiki yangu sana yani. Urafiki tu kuna kingine. Alihoji Derek huku akiwa akamkazia macho rafiki yake. Kuna muda kama wivu ulikuwa umeanza kumwingia hivi. Mbona patachimbika hapa ndani leo? Ila sawa, ngoja tuone. Wewe unahisi nini bosi? Hamna, nauliza tu maana unampigia debe sana. Kwanza sijakuambia kuhusu kilichotokea jana. Iko hivi, Sulaya ni mtoto wa Mr. Vaxon, rafiki wa karibu wa babangu. Na Sulaya ndo mchumba aliyeandaliwa na babangu. Alisema Derek jambo lilikuwa limesababisha John kushangaa. Hii ni hatima yenu eh? Alafu yule binti kaniambia alikuwa bikira kweli? Ndio, ni kweli, alikuwa bikira. Na baada ya kugundua hilo, sikupenda kabisa kuendelea naye bila sababu. Kuhusu hatima, hatima ni hatima gani sasa? Hatima gani? Sikumuoa. Siwezi kumuoa yule. Sasa hivi nimerudi kwa Evete. Jambo la Derek kutaja Evete, John hakutaka hata kuzungumza zaidi. Naomba ile faili, alisema John. Derek alijua rafiki yake amemkwaza kwa sababu hataki kusikia chochote kuhusu Evete, mwanamke aliyekuwa amempiga sana matukio lakini bado yuko naye. John, ndio umekuwa hivyo? Asina muda wa kuendelea kukuonesha au kukuelewesha mambo unayoona kwa macho yako. Evete amekupatia nini wewe? Una maana ya kwamba umemkataa Sulaya kwa sababu ya Evete? Ndio, nimemkataa kabisa, lakini bado ni siri yetu mimi na yeye pamoja na wewe hapa. Sitaki baba ajue mapema. Sitaki kuonekana kama adui kwenye mapenzi yenu. Naomba unipe faili niondoke. John, unajua wewe ndo rafiki yangu wa kweli. Sina rafiki mwingine kama wewe. Usinitupe bwana. Nitabaki na nani sasa? John alichukua faili na kuondoka, kaenda moja kwa moja ofisini kwa Sulaya kumpa pongezi kwa kuajiriwa na kumpa moyo kwamba apambane. Sulaya alipofika ofisini alikuwa anamfikiria Derek muda wote. Alitamani kulia kila alipokuwa anakumbuka majibu ya Derek siku ile. Alimpenda sana Derek na alikuwa tayari kuolewa naye. Alitaka kumpigia simu Nola na kumuelezea kila kitu, lakini Nola alimshauri aachane kabisa na Derek. Ni vigumu mimi kufanya hivyo Nola, nampenda sana Rick. So unatakiwa kuachana na huo ujinga, sikia. Hebu fanya kazi kwanza, achana kabisa na mambo mengine. Tatizo ni moyo mama. Weka loki kwa sasa. Nitajitahidi. Basi uwe na kazi njema, alisema Nora na kukata simu kwa hasira. Alichukia kuona rafiki yake hataki kumuelewa. Nyumbani kwao Derek, Mr. Moses alikuwa ametulia akisoma gazeti huku akinywa kinywaji chake taratibu. Mkewe alikuja akiwa na maji ya vuguvugu na kumkanda miguu kupitia kitambaa alichokuwa nacho. Asante sana mke wangu. Nimefurahi sana kuona umekuja kunifanyia vitu kama hivi, alisema Mr. Moses kwa na tabasamu pana. Ni wajibu wangu, lazima nifanye na sio ombi. Asante sana mke wangu.
Baada ya hapo Mama Happy alitabasamu akaweka maji kando na kuweka kwenye sofa karibu na mume wake. Mr. Moses alimtazama mkewe na kushika miwani yake. Mke wangu, niambie kuna kitu gani hakipo sawa? Aliuliza Mr. Moses akiweka kitabu chake taratibu kwenye meza. Mume wangu, nataka kuuliza kuhusu binti wa Mama Nono. Nilimuona hapa lakini sikujua alikuwa amefuata nini. Akauliza kwa upole. Yule alikuwa anatafuta kazi. Unajua ni mwanasheria. Nilipenda ajiliwe kwenye kampuni yangu maana yuko vizuri sana kwenye kazi yake. Mr. Moses aliamua kumdanganya mke wake, alijua fika kwamba ni mbea na ana roho mbaya. Unajua nini mume wangu? Sitaki kampuni yetu kuajiri watu wasioeleweka. Na kwenye masuala ya kazi tusilete undugu hata kidogo. Siwezi kufanya hivyo bwana. Ile binti yuko vizuri sana. Hata kesi ya kwanza aliyoishinda mahakamani ilikuwa ni ngumu, lakini alipambana na kuweza kushinda. Ana ujuzi wa hali ya juu sana. Tatizo lako unawaamini watu sana. Na kwa vile ni binti wa rafiki yako huwezi kabisa kumwangusha. Mama Epi, unatakiwa ufahamu hata kama asingelikuwa na ujuzi wote ule bado ningempa ajira. Nampenda kama mwanangu. Namshukuru Mungu tu kwa maana Agnes kidogo naona akili zinaanza kuja kuja, lakini Happy ameniumiza sana moyo. Mama Happy alitambua kwamba Happy sio kipenzi cha baba na hata kakake Deliki. Hakuwa na mapenzi kwa Happy. Mimi nilikuwa nafahamu kwamba Happy atafeli form 4 kwa sababu hakuwa na work hard. Alikuwa hana muda wa masomo. Yupo tu baada asonge mbele. Form 4 imeamua kumuumbua sasa. Mtu amefika form 4 lakini anashindwa kusoma na kuandika Kiingereza. Amezidiwa na Agnes ambaye yupo form 3. Mtoto anaongea Kiingereza kama mvua. Sisi nyumbani kwetu hamna dishi kama hili. Asijui alizitoa wapi hizi akili. Hata si nyumbani hamna kabisa. Atakuwa amezitoa kwa wajomba zake. Maana sisi kwetu wote ni wasomi. Huwezi kuona dadangu au kakaangu anakuja kuomba msaada hapa nyumbani. Unless kuna issue za kifamilia nzima tunahitaji kuchangiza, basi hapo ndo sawa. Umeanza matusi mume wangu. Unasema hiyo kwa sababu ya wadogo zangu, si ndio? Mama Epi alisema kwa hasira kidogo. Mama Epi, familia yenu wote mliozaliwa watoto watano, hakuna aliyefika kidato cha pili. Hapana kidato cha nne. Achana kidato cha nne, cha pili tu hakuna. Sasa unategemea Happy atamaliza masomo kweli? Bwana bwana, kwa kweli maji hufuata mkondo. Lazima. Hebu muangalie Deliki amefuata nyayo zangu mimi. Hata Agnes pia kidogo anajitahidi, japo sio sana. Mbona unambagua sana Happy au sio mwanao? Kwa tabia zake chafu na hali yake ndo ambazo zinambagua. Mama Happy alichukia na kuondoka. Huyu mwanaume atanifanya mimi nimuue tu kwa hali hii, alisema kimoyomoyo huku akiwa anazunguka chumbani. Happy alipoona mamake akishuka ngazi kwa haraka alimuuliza, "Mama, kuna nini?" "Wewe naye toka hapa bwana, kazi yako ni kula tu. Yaani wewe unanifanya niwe mtu wa ajabu muda wote. Unashindwa kusoma kwanza?" Alisema Mama Happy kwa hasira na kuondoka chumbani. Tukija upande wa Mr. Vaxon akiwa kazini kwake, alikuwa umefika muda wa chakula cha mchana. Mama Nono mkewe alileta chakula, wakaanza kula pamoja. Mama Nono, kama nilivyokuambia kuhusu binti yetu kuolewa na Deleke, bado sijapata majibu kutoka kwa Mr. Moses, lakini Suraya kaniambia kila kitu kipo sawa, hakuna kilichoharibika. Alisema Vaxon, jambo lililosababisha Mama Nono agude kidogo. Mume wangu, kwa nini unampeleka Suraya wakati Regina yupo? Alihoji Mama Nono na Morris kijana wake alidakia. Mama, ukimtazama Derek na Regina wanaendana kweli. Sio kwa ubaya, lakini Regina sio type kabisa, yani sio type yake. Huyu Suraya kidogo anaendana. Alafu sababu ya mimi kutoka kumchukua Regina ni kwa sababu alisema ana mpenzi wake na wana malengo mazuri. Mr. Vaxon akawa amegongelea msumari. Mama Nono alitamani kumjibu Morris lakini akaona acha yapite. Kama na mchumba wake basi hakuna shida. Nimesema kiroho safi tu, wala sina shida, alijibu Mama Nono. Wakaendelea kula huku wafanyakazi wakifanya kazi zao. Mama Nono akarudi nyumbani. Upande wa Suraya, ofisini kwake ilifika saa 7 na bado alikuwa hajaenda kumpelekea chakula bosi wake. Suraya mwenyewe alikuwa anahisi njaa. Aliamua kutoka na kununua vitafunio na juisi, akarudi na kuanza kula ofisini. Alikuwa bado hajui utaratibu wa chakula. Alianza kula huku akiwa na headset sikioni. Derek alimfuata ofisini kwake akiwa na hasira. Wewe, umekuja hapa kurelax ama? Alihoji Derek kwa hasira. Suraya akachanganyikiwa kwa nini awe na hasira kwake, kakosea wapi? Reki, kwa nini unanifokea hivi? Una hasira na mimi muda wote? Alihoji Suraya kwa upole sana. Achana na kuniita Reki, mimi ni bosi wako. Kumbuka kwenye sheria zetu kuna sheria inasema unatakiwa kumheshimu bosi wako. Sawa bosi, unatakiwa kuniambia nimefanya nini mpaka nafokea kiasi hiki. Ni saa ngapi sasa hivi? Alihoji Derek. Saa 7, kuna shida? Au kuna kazi nilisahau? Wewe ni sekretari wangu Raya, unatakiwa ufahamu na kula saa ngapi?
Okay, hakuna shida Deki, nitafanya hivyo, alijibu Suraya kwa upole baada ya kugundua kosa lake. Unashindwa kusema sorry? Una kiburi sana. Sorry, nimesema hujasikia tu labda, alisema Suraya kikavu sana. Wewe be careful. Lakini Suraya alimzuia kwa sauti ya upole akiwa bado anatamani kupewa nafasi kwenye moyo wa Derek. Alitaka kumwomba msamaha lakini alishindwa kuzungumza. Msikilizaji, simulizi ni Hisia Zangu, My Feelings, iliyoandikwa na Melissa Bahati Ibungu, ikiwa inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Melissa Ibungu ni mtunzi wetu kutokea pande za Malawi, na ndio maana simulizi yetu cast yake iko Malawi, lakini simulizi inaendelea kunoga kwa uzuri sana. Hakikisha ukosi sehemu ya pili ya simulizi yetu ili tupate kujua kwa undani zaidi mambo yanaendaje. YouTube channel Simulizi Mix unakuwa unaipata simulizi kwa uzuri, lakini pia unaweza ukaipata bila kuchelewa sasa hivi ndani ya WhatsApp nambari 0677062012. Tukutane hapo kwa ajili ya kuendelea sehemu ya pili ya simulizi yetu itakayoishia takriban sehemu ya 6 tu. Baki na mimi kwa burudani zaidi mpaka mwisho. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Hisia. Hisia Zangu, My Feelings. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Suraya alikuwa amefika ofisini kwa mara ya kwanza akiwa kama sekretari wa Derek. Baada ya kupata chakula alianza kula huku akiwa anaendesha sikio. Derek akamfuata ofisini kwake akiwa na hasira. Wewe umekuja hapa kurelax ama? Alioji Derek kwa hasira. Suraya akachanganyikiwa. Kwa nini awe na hasira kwake? Kakosea wapi? Reki, kwa nini unanifokea hivi? Una hasira na mimi muda wote kwa nini? Alihoji Suraya kwa upole. Achana na kuniita Reki. Mimi ni bosi wako. Kumbuka kwenye sheria zetu kuna sheria inasema unatakiwa kumheshimu bosi wako. Sawa bosi, unatakiwa kuniambia nimefanya nini mpaka nafokewa kiasi hiki. Ni saa ngapi saizi? Alihoji Derek. Ni saa 7, kuna shida? Au kuna kazi ambayo nilisahau? Wewe ni sekretari wangu Raya. Unatakiwa ufahamu na kura saa ngapi? Okay, hakuna shida Derek. Nitafanya hivyo. Alijibu Suraya kwa upole baada ya kugundua kosa lake. Unashindwa kusema sorry, una kiburi sana. Sorry, nimesema hujasikia tu labda, alisema Suraya kikavu. Wewe be careful, alisema Derek akitaka kuondoka, lakini Suraya akamzuia kwa sauti ya upole akiwa bado anatamani kupewa nafasi kwenye moyo wa Derek. Alitaka kuomba msamaha lakini alishindwa kuzungumza. Kilichoendelea msikilizaji ndicho ambacho tunaendelea nacho katika sehemu ya pili. Simulizi imeandikwa na Bibia Melissa Bahati Bungu kutokea pande za Malawi. Inasimuliwa na Director Uni kutokea hapa Simulizi Mix. Unakuwa unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini ukitaka kuipata kwa haraka mpaka mwisho bila kusubiri, tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Hapo utakuwa unaipata simulizi kwa uzuri kabisa mpaka mwisho bila kuwa na subira. Tunaendelea na simulizi yetu. Suraya alichukia kwa kushindwa kuongea, alikaa chini akiwa haelewi kwa nini moyo wake unampenda sana Derek. Wakati anahangaika kuchukua simu yake na kumpigia mamake, alikumbuka kwamba bado nyumbani hawajui kinachoendelea kuhusu kazi na alipoenda. Alimwambia mamake kwamba amepata kazi. Nimesikia kwamba unafanya kazi kwenye kampuni ya mume wako mtarajiwa, alisema Mama Nono na kumfanya Suraya kupoteza tabasamu lake, kisha akajibu kiunyonge. Mama Nono, nitakupigia simu baadaye, kuna simu ya kazi hapa imeingia mara moja. Suraya aliamua kumdanganya mama yake. Basi Suraya akampigia simu rafiki yake Nora na kumwambia kwamba amepata kazi. Nora alifurahi sana tena sana tu. Alimpigia babake bila hata kusahau dada yake Regina. Familia nzima walifurahi sana maana kidogo amepata tegemeo jingine. Suraya alienda jikoni kuleta chakula cha bosi na kumkabidhi. Hatimaye majira ya jioni Suraya alifungasha vitu vyake na kutoka nje, lakini alikuwa bado hajatoka nje ya fence. Alikuwa amekaa akifikiria kuhusu nauli. Aliona ni bora aweke nauli yake kwa ajili ya kesho. Alikaa nje na kumsubiri John ampe lift. John na Derek wakiwa ofisini kwa Derek, Derek alikuwa ameanza kuongea. Mwanangu, hivyo najua naogopa sana ikiwa Raya atasubutu kumwelezea babangu kwamba nilala naye kabla ya kumpa kazi, alisema Derek huku akiwa anaonyesha kujutia sana kwa kitendo hicho. Tatizo lako wewe unafanya mambo bila kufikiria, John akajibu. Sikuwa nafikiria kama Raya anaweza kuwa ni mtu wa karibu sana na familia yangu, na ndio maana nilifanya kitendo kile. Naogopa sana, ndio maana najifanya kuwa mkali sana kwake. Sitaki aje kunizoea sana. Huyu binti ni mzuri sana, mstaarabu, isitoshe ni bikra, lakini bado unazidi kuhangaika. Unatafuta nini Derek rafiki yangu? Unatafuta nini baba? Tatizo ni moyo bwana. Huwezi kuamini simpendi hata kidogo. Ni kwa sababu wewe hutaki kumpa nafasi kwenye moyo wako. Mbona ni pisikali sana jamani? Ni mzuri sana tena mrembo mno. Lakini sijui unavutiwa na nini kwa Evete, matukio kibao lakini humwachi. Yaani sura ni mzuri sana. Siwezi kupinga na shepu mashallah, ni mrefu wa wastani, mweupe. Uwepo uliotulia, ana dimples zake. Sasa ila huwezi kuamini nampenda sana Evete na sura yake mpovu ile ile. Basi naomba tuondoke.
Basi walitoka nje mara moja wakaongozana kuelekea kwenye maegesho ya magari. Basi Derek alipokelewa na mlinzi wake, akachukua begi na kufungua gari kisha akapanda kwenye gari. Wakati akiwa anapanda kwenye gari akamwona Suraya kwa mbali hivi akimfuata John. Derek aliona wivu kidogo, japo hakusikia walichokuwa anakizungumza, lakini alimuona Suraya akipanda kwenye gari la John wakaondoka. Derek pia alimruhusu dereva wake aondoke. Safari ya John na Suraya iliishia kwenye saruni nzuri sana hivi ya kishua kidogo. Suraya alikuja kumwona rafiki yake Nora. Hebu naomba nishuke nikamwona rafiki yangu, alisema Suraya kwa upole. Tunaenda kumuona wote. Nataka nikuache nyumbani kwenu kabisa nje ya geti, alisema John. Bila shaka wote walishuka na kuingia mpaka saruni. Kuna mdada aliongea. Karibu dada na shemeji, alisema mmoja kati ya wafanyakazi wa pale saluni. We, sio shemeji yenu huyo, alijibu Suraya kwa haraka sana na kuwafanya wacheke. Wakati hayo yote yakiendelea, John alikuwa akimwangalia tu Nora ambaye alikuwa anamlisha binti yake wa miaka 3 huku akiwa anampiga. John alimuona na kwenda kumshika mkono. Baada ya kumshika mkono akamzaba kofi Nora. Kisha John akamchukua mtoto na kuanza kumbembeleza. Suraya aligeuka na kutazama upande wa pili na alishangaa kumuona John akiwa na Neila. Aliwafuata. Nora alikuwa akashikilia shavu lake tu huku John akiwa na mtoto kambeba na mbembeleza. Wewe umemfanyia mtoto mbona analia? Alihoji Suraya na kutaka kumchukua mtoto kutoka kwa John, lakini Neila aligoma na kuendelea kumkumbatia John kwa nguvu. Nora hakujibu kitu zaidi ya kumtizama John kwa hasira mno. Wewe umenipiga kama nani? Alihoji Nora na kumfanya John apandwe na hasira. Wewe binti, naomba funga mdomo wako. Unaniuliza hilo swali kweli? Wewe ni mjinga eh? Mjinga? Wewe huyo mtoto unamjua? Umenivamia tu, alisema Nora kwa hasira sana. Suraya alizidi kuchanganyikiwa. Tena kaa kimya, naweza nikakuzaba makofi mengine tahila wewe, alisema John kwa hasira. Suraya alishindwa kuelewa nini kinachoendelea, maana yeye alikuwa bado yuko busy na wale wadada wa saluni kuwaelezea kwamba John sio shemeji yao. Hivyo Suraya hakujua walikuwa wameanzia wapi ugomvi huo. Kuna nini jamani, mbona kama vile mnazidi kunichanganya? Suraya alihoji kwa mshangao. Nimemkuta nampiga mtoto kama mtu mzima. Ndo namfokea hapa na niletea mdomo. Naweza kumchukua na asinifanye chochote kile, alisema John. Nora kabaki kimya baada ya Suraya kumkata jicho la hasira. Una hii tabia sana Nora. Hasira zako unapenda kuzimalizia kwa mtoto kwa nini? Yaani ujue nashindwa kabisa kuelewa wewe. Kama umemchoka hebu naomba unikabidhi niende naye tu, nitakaa naye mimi, alisema Suraya kwa hasira sana. Naira ana uchuro sana huyo. Analetea ujinga ujinga yake hapa mimi. Babake anamletea nini hapa? Eh? Niharibu pesa yangu kununua mimi chakula afu yeye akatae kula bila hata sababu yoyote ile. We, nitamnyoosha, alisema Nora kwa hasira na kumfuata mteja wake ambaye alikuwa anaulizia wigi. Suraya aliguna kwa mshangao na kumtizama John ambaye alitoa 5,000 na kumkabidhi Naila. Huyu ndo rafiki yako? Alihoji John. Ndio, ana matatizo ya akili kabisa. Pia anahitaji kufarijiwa. Inaonekanika kuna kitu ambacho kinamuumiza na hizi kauli zake zimenifanya nisanuke kitu. Kwani ni single mother? Ndio, alipewa ujauzito na mwanaume kama amekataa ujauzito. Jamani, mbona kama haya mambo ni mazito lakini ukweli kabisa huyo mwanaume. Jamani, mbona kama haya mambo ni mazito lakini ukweli kabisa huyo mwanaume ndio mwenyewe mtoto. Ndio, na huyu baba ana kipato kizuri tu. Nimemshawishi sana rafiki yangu tufuate sheria, mimi nitasimama kwa kila kitu na sitaki kulipwa hata kwa cha tano, lakini hataki kunielewa. Leo ana saluni, lakini kuna baadhi ya marafiki zake pia wameinvest kwenye hii saluni, sio ya kwake peke yake, japo yeye ndo ambaye ana hisa kubwa. Lakini mtoto anatakiwa kupata malezi ya baba kama baba. Mimi kiukweli sitaki kumwona akiwa anahangaika, lakini kila nifanyapo kitu anaona kabisa kama namuingilia kwenye maisha yake. Lakini huwezi kuamini nimetokea kumpenda rafiki yako. Moyo wangu umevutiwa naye, alisema John huku macho yake akimtizama Nora ambaye alikuwa yuko busy na wateja wake. We, basi ni jambo jema sana kuona kwamba umetokea kumpenda rafiki yangu. Hebu naomba ufanye namna nimpate. Sina nia mbaya naye. Nimempenda tu, maskini ya Mungu. Ni mzuri sana, anastahili kupendwa. Ila kuna ugumu kumpata Nora, sijui kwa nini Nora hapendi tena kiumbe kinachoitwa mwanaume. Kwa nini sasa? Amepitia ups and downs nyingi sana. Yaani mpaka kukataliwa na familia na kuja kuanza maisha yake yeye kama yeye, hivyo ameamua kabisa kuwachukia wanaume. Kuna story ndefu sana ambayo nitakuelezea tukiwa tuko njiani au kesho kazini, alisema Suraya baada ya kumwona Nora akiwajia. Nora, unatakiwa kumwomba mtoto msamaha, maana sidhani kabisa kama anatamani hata kukuona. Muombe msamaha, alisema Suraya. Nora akamtazama kisha kaguna. Wewe unataka Nela nimlee kama yai, si ndio? Asina huo muda Suraya. Huyu ni mtoto anatakiwa kuchukua nafasi yake kama mtoto. Na kama nitaki tena basi aende na aliyembeba. Ndio nitaenda naye Uncle Miss Squatch, Alijibu Neila. Kitendo hicho kilimfanya Nola kupandwa na hasira. Nenda naye. Umeshakuwa na tabia za kunijibu ovyo ovyo, si ndio? Nitakupasua wewe, alisema Nola kwa hasira. John akatoka nje na kupanda kwenye gari akaondoka. Aliamua kwenda na Neila nyumbani kwao. Alikuwa anaishi na mama yake pamoja na dada zake wawili. Baba tayari alikuwa ametangulia mbele za haki. John alifika na mtoto kwao huku dada zake Zabibu na Apolina wakishangaa, yani John na watoto sio vitu vyake kabisa yani. Neila akafurahi sana kufika nyumbani kwao John. Zabibu na Apolina walimsalimia kaka yao. Ndipo John alimshusha Neila na kumwomba akasalimia shangazi zake. Hawa ni manti zako. Huyu hapa anaitwa Anti Zabibu na huyu hapa anaitwa Anti Apolina. Ndo anti mdogo. Neila alitabasamu na kwenda kuwatolea salamu. Anti, shikamoni. Marhaba mtoto mzuri. Wote walimjibu kwa tabasamu. Umemwiba wapi huyu mtoto? Ilikuwa ni sauti ya mamake na John. Mama huyu ni mjukuu wako tu, Mungu kaamua kutupatia, alijibu John kwa utani. Mama yake ni kama alichukulia serious sana. Issue ya mtoto alitamani kufahamu kuhusu mtoto vipi. Bado alimuuliza mtoto kamtoa wapi, alijibu mtoto ni wa rafiki yake na atalala naye siku hiyo. Sio tu leo, milele mimi nitakuwa naishi hapa, alijibu Neila na kwenda kumshika mama John mkono. Bibi, naomba uninunulie ice cream, alisema Neila, na mpaka mama John akatabasamu. Akambeba na kwenda kukaa naye kwenye sofa. Alianza kumuuliza baadhi ya maswali kuhusu masomo. John alienda chumbani kwake kuoga na kubadili nguo, baadaye akarudi sebuleni na kwenda dining. Alianza kula chakula huku Neila akiwa anapiga stori na bibi yake. Upande mwingine huku Suraya aliomba kuongea na rafiki yake Nora, maana aliona kama kuna mambo hayapo sawa. Walikaa pembeni upande wa pili wa saluni na kuanza kuongea. Mbona kama hupo sawa Nora? Shida nini mama? Alihoji Suraya. Nimechanganyikiwa sana. Leo nimetoka na kwenda kuongea na Joel kuhusu mtoto. Ananiwazia nini? Maana mtoto anahitaji ada, Suraya bado ana mafuta ya kupaka, yani mambo ni mengi kibao sana. Joel saizi ana kazi nzuri, maisha ni mazuri, anashindwa kufanya kitu kwa ajili ya mwanae kweli? Nahangaika hapa kama nini? Wakati babake ana magari sijui majumba kweli. Najua ameoa lakini anatakiwa kufikiria kuhusu mtoto wake. Alichonijibu ni kwamba sio baba mtoto wangu tena. Kuanzia siku alipomuoa mkewe ndo alifuta kabisa kumbukumbu ya kuwa aliwahi kuzaa na mimi, alisema Nora na kufuta machozi. Nora, hivi nashindwa kuamini kuwa naweza kusimamia kesi yako na mambo yakaenda sawa. Suraya, hivi unajua kama Joel hataki kabisa kusikia kuhusu mtoto wake? Kinachoniumiza ni vile nimetengwa na familia yangu kwa ajili yake. Nimetengwa na mama, babangu na kuonekanika ni mtu ambaye sifai kisa tu kushika ujauzito wake nikiwa niko nyumbani. Lakini naumia alivyokataa nisizae na kusema kwamba nitoe mimba, nikakataa. Hapo ndipo alipojetaga sababu yake ya kwamba yeye hakuwahi kabisa kuwa tayari kuzaa na mimi, ila mimi ndo nilimtegeshea tu. Hicho kitu kinanifanya nitamani kumchoma kisu ujue. Mwanaume ambaye nilikubali kumpa hadi usichana wangu Suraya leo hii eti ananitolea kauli za kijinga. Nimeacha shule kwa sababu ya ahadi zake za uongo, ila bado tu anadiliki kuongea maneno machafu mbele yangu. Kwa nini unambembeleza sana Joel? Ni baba yako au mama yako yule? Mbona mpaka sasa hivi umetengwa na wazazi wako kwa sababu yake yeye, au haufikiri kwenda kuomba msamaha, lakini bado unaenda kumbembeleza mjinga na mshenzi kama yule? Sikia nikwambie kitu Mama Neila. Wewe ndio utakubali kusuka au kunyoa mama. Mimi nipo tayari kusimama na wewe kama mwanasheria, tena sitaki hata mia yako. Ila nataka haki ya Neila basi. Ingelikuwa Neila ni mwanangu tayari ningelikuwa niko polisi kabisa. Kwa nini unaendelea kumpigia magoti? Maisha ni magumu sana Nora. Huwezi kulea mwenyewe, si unanielewa? Kwanza namchelewesha rafiki yangu tu bure. Acha niwahi na kurudia kesho. Ah, basi hujaniambia kuhusu kazi ilikuwaje? Nilifanya interview, bahati nzuri nikakubalika kiroho safi kabisa bila hata shida. Hivyo nafanya kazi kama sekretari mwenzako, mambo sio mabaya. Nimeona mambo sio mabaya mpaka masikio yangu yamepoa kusikia habari za kupata kazi kila siku. Haya sasa, huyo bosi vipi? Bado nampenda, nafikiria kumwambia ukweli pia. Wewe achana na huyo bosi wako bwana. Kwa nini mzuri kiasi gani mpaka kupagawisha kiasi hicho? Ni mzuri sana kuliko huyu uliokuja naye. Alioji Nora na kumfanya Suraya atabasamu kwanza kisha kajibu. Ni mzuri sana Derek. Ni mzuri sio sele. Ni mwanaume wa ndoto ya kila mwanamke. Sio ndoto zangu mimi bwana. Hebu kanichukulie mtoto uondoke zako hapa, tutaongea kesho. Basi Suraya aliinuka na kutoka nje kumwangalia John. Cha kushangaza akamkosa. He, moyo wake ulianza kwenda mbio. Alizunguka kumtafuta akamkosa, hata gari lake pia kuliona. Suraya alirudi saluni na kumuita Nora. Nora bila hata yana alitoka, alizani kwamba Neila anataka kubaki kumganda tu mkaka wa watu. Basi alitoka nje na kushangaa. Suraya akasimama akajishika kiuno chake kwa mikono yake miwili. Hawa wameenda wapi? Alihoji Nora baada ya kuona hakuna dalili za John kuwepo maeneo hayo. Subiri nimpigie simu John. Suraya akatoa simu yake na kumpigia John. Simu iliita lakini haikupokelewa. Suraya akashindwa kumuelewa. Vipi apokei? Alihoji Nola huku akiwa kaanza kuchanganyikiwa. Ndio.
Ndio, ila atarudi tuwasubiri. Basi Nora alirudi na kuendelea na kazi zake huku Suraya akiwa anamsubiria John. Akatoa simu yake na kuendelea na mambo yake mengine. Upande wa Derek alifika nyumbani kwao akaoga na kujiweka sawa. Baadaye aliwasha laptop yake na kuanza kufanya kazi kama kawaida. Babake alimfuata maktaba alipokuwa. Hivyo alikuwa ameomba kuongea naye kidogo na kusikiliza baba. Alijibu Derek na kuzima laptop yake. Nilitaka kuulizia kuhusu ndoa. Umepangaje? Alihoji Mr. Moses na kumfanya Derek ajisikie vibaya. Alikuwa hataki kusikia kuhusu Suraya kabisa, maana moyo wake wote ulikuwa kwa Yvette. Baba, naomba miezi 3 kwa ajili ya uchumba kwanza. Si nimekwambia lakini jamani kuwa tunahitaji kusomana tabia. Na ndio ambaye ametaka iwe hivyo. Mimi nilikuwa tayari kabisa kwa ndoa ila mwenzangu kasema kwamba tusiwe na haraka. Lakini yule binti Suraya amelelewa malezi mazuri sana. Ukimwoa hakika nitafurahi sana. Na sio ombi mwanangu, ni lazima. Tuangalie mwanamke ambaye anafaa kuichunga hii familia sasa hivi. Mimi nimeanza kuzeeka muda sio mrefu, naweza kukata moto muda wote ule. Hivyo mkeo ndiye atakayelinda familia. Upo sahihi baba, wala hujakosea hata kidogo. Ni msichana mzuri mrembo, lakini sio kila msichana mrembo ndo huvutia kila mwanaume. Wengine ni warembo lakini hawavutii, alisema Derek. Ndio, na pia unapotaka kuoa usisikilize moyo sana mwanangu. Mimi mwenyewe kwa sasa hivi najutia kwa mama yako kwenye ndoa. Ni mwanamke mpumbavu sana. Baba, kuhusu mama achana naye, mimi nishamzoea na wala hata hanipi shida. Hivyo nitaishi vizuri tu, mimi sio mtoto mdogo baba. Sawa mwanangu. Wakati Derek anaendelea kuongea na baba yake, simu yake iliita na mpigaji alikuwa ni Suraya. Alikuwa kamsave Raya. Alipokea na kusema, "Niambie Raya," kwa sauti ya upole sana ambayo ilimpagawisha Suraya na kumfanya aongee kwa kusitasita. Nilikuwa nataka naomba mpigie simu John mwambie amlete mtoto, alisema Suraya. Derek alishangaa na taarifa hizo. Wewe umekosea namba au? Hapana, sinaongea na Ricky au? Sio Ricky, wewe Derek. Bwana, sina muda wa kukuita hilo jina refu hivyo. Sikia, ni hivi, tulikuwa hapa mimi pamoja na rafiki yangu, sasa jioni nikamchukua mtoto wa rafiki yangu kaondoka naye. Sawa, nampigia. Derek alikata simu na kumpigia John mara moja. Wewe fanya umpeleke huyo mtoto, alisema Derek bila hata kuuliza ilikuwaje, hakutaka hata maneno mengi. Suraya amenipigia simu ila sitaki kumpokelea, alijibu John. Mrudishie mtoto mara moja, nimeambiwa mamake anataka kufa na presha kwa sababu ya mwanae. Sawa. Derek alikata simu na ndipo babake akamuuliza, mbona sikio la mtoto mtoto, nini kinachoendelea hapo? Huyu John kamchukua mtoto wa rafiki yake na Suraya huko ndo kanipigia eti nimwambie John amrudishie mtoto mamake anamtaka. Ya kumbe ulikuwa unaongea na Suraya hata sijajua. Ila huyu binti upo vizuri sana. Inaonekana ameenda shule akazingatia elimu. Mimi mwenyewe nimeona na kitu kabisa, atafika mbali. Kesho kuna mkataba nataka kumpa akasimamie kwanza nione level yake. Akiwa vizuri kama John basi hapa fresh. Nikwambie tu kweli, John hamfikii Suraya hata kwa robo. Huyu Suraya ni nusu yako wewe hapo. Umemzidi vitu vidogo vidogo tu ila yuko vizuri sana. Mr. Moses Jabili alizidi kumtetea Suraya. Baba, mbona unamsifia sana huyu binti? Simsifiri na kupa muda najionea mwenyewe. Haya, subiri nione. Upande wa John alitoka na kumrudisha mtoto kwa mama yake. Kwa John kulikuwa kuna karibu tu na saruni ya Nora. Akiwa njiani alimnunulia mtoto baadhi ya vitu akaviweka kwenye kimfuko. Alipofika saruni akampigia simu Suraya ambaye alikuja kuchukua mtoto pamoja na kimfuko chake akampeleka kwa mamake, kisha akarudi na kupanda gari wakaondoka. Niache nyumbani kwetu mara moja, alisema Suraya. Nyumbani kwenu wapi? Na kuongoza hata usijali. Basi wakawa wameendelea na safari njia nzima. John alikuwa akimuuliza Suraya kuhusu rafiki yake. Basi Suraya akamsimulia kidogo kuhusu Baba Neila na Nora rafiki yake jinsi ulivyokuwa mpaka wakawa wamefikia kwenye hayo yote. John alimfikisha Suraya kwao wakaagana. John akageuza gari na kurudi kwao. Suraya alifika nyumbani akiwa na furaha mno. Alimkuta Regina dada yake ambaye alikuwa zake anaangalia vipindi vya kwenye TV. Utakuwa mtangazaji, alisema Suraya na kukaa chini. Sema tu sina elimu ya kutosha ila mimi na utangazaji ndo vitu vyangu aise. Hata hivyo dada, unaweza kutafuta kazi ukapata. Siku hizi kila kitu ni connection tu, hasa hizi kazi za utangazaji sijui nini. Wewe una sauti nzuri sana aise, unaweza kupata kazi, utakuwa hata kwenye kipindi cha umbea, akashauri Suraya. Mimi naanzia wapi bana sasa? Sina hata mtu mmoja ambaye anaweza kunipa hiyo connection, alafu kwa sasa hivi nafikiria kwanza kuhusu ndoa yangu. Unajua kama shemeji yako anataka kuoa na unataka kuolewa baadaye uweze kuwa mzigo kwa mumeo. We wanaume siku hizi nitakuwa unajishughulisha dadangu. Najua, lakini unataka nifanye nini? Sikia dada Jina, mpaka kesho nitajua nini cha kufanya. Hatimaye kulipambazuka asubuhi na mapema sana, Suraya aliamka na kuanza kufanya kazi, baadhi ya kazi zake kwa ajili ya kujiandaa kwenda kazini. Alifanya mambo yake yote akajiandaa na kwenda kupanda daladala. Siku hiyo alichelewa kufika kazini, alifika saa 2:30.
Alitakiwa kufika saa 2 kamili. Suraya alifika akachukua daftari na kusaini daftari la kusaini kuingia na kutoka. Alikuwa nalo receptionist ambaye ni Sela. Suraya alisaini na kwenda kupanda lift na kuelekea ofisini kwake. Alivyotoka tu kwenye lift macho kwa macho na Derek alikuwa kasimama mlangoni kwa ofisini kwake. Ofisi ya Derek na Suraya vilikuwa ni kwa jirani tu. Macho ya Derek yalikuwa yanaelekea mlangoni kwa ofisi ya Suraya. Bila shaka alikuwa anamsubiria kwa hamu sana. Shikamoo. Suraya akamtolea salamu na kutaka kuingia ofisini kwake. Bila kujibu salamu, Derek aliongea. Panda jikoni ukaniletee chai, alisema Derek na kuingia ofisini kwake. Suraya akaweka mkoba wake mezani kwake na kwenda jikoni. Aliomba wapishi wampishe andae chai. Aliandaa chai na kumpelekea bosi. Baadaye alikuwa ameomba kuongea na bosi. Oho. Na kusikiliza, alisema Derek akiendelea kutumia chai yake. Derek, mimi nataka kufahamu kuhusu hatima hii mahusiano yetu. Nashindwa kuelewa kabisa. Kwanza sijui kwa nini unashindwa kuwa na mimi, halafu nashindwa kuvumilia kabisa. Derek, mimi nimetokea kukupenda sana, alisema Suraya kwa ujasiri mpaka Derek alipaliwa na kuanza kukohoa. Baada ya muda alikaa kimya na kumtazama Suraya ambaye alipoteza ujasiri na kutazama chini kwa aibu. Raya, mimi nina mwanamke wangu na wala hakuna haja mimi kuendelea kukudanganya. Ila ni lazima mimi na wewe tujifanye kuwa wapenzi tu ili kuridhisha wazazi wetu, alisema Derek bila hata kujali hisia za Suraya. Derek, mimi nashindwa kuvumilia kabisa kuhusu hili jambo maana nakupenda sana. Nashindwa kabisa kuvumilia kila nikuona hapo. Unatakiwa ku pretend tu. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Mimi kweli nipo kwenye mahusiano and I love my girl so much. Hivyo siwezi kumcheat. Kwa mawazo na maumivu makali, Suraya aliinuka na kwenda ofisini kwake. Alikaa huku akitokwa na machozi. Baadaye alijiweka sawa na kuendelea na kazi. Alikaa takribani masaa mawili. Baadaye Derek alimfuata akiwa na baadhi ya mafaili. Unatakiwa kufanya hii kazi. Huu mkataba unatakiwa kuupitia, baadaye utampigia simu huyo mtu kwa ajili ya kupanga ratiba ya kuonana naye, alifanya Derek na kuondoka bila kupoteza muda. Suraya alianza kupitia faili hizo. Siku hiyo alikuwa na kazi kubwa sana. Ilipofika muda wa saa 6 alienda jikoni kuchukua chakula na kumpelekea bosi. Baadaye akarudi na kuendelea na kazi zake. Ilikuwa ni ngumu sana kiupande wake, lakini alijitahidi sana kujiweka sawa. Upande wa Mr. Moses siku hiyo alimfuata rafiki yake kipenzi kazini kwake gereji. Alimkuta yuko busy na kijana wake. Alipaki ndinga yake na kushuka mara moja huku akiongozana na mlinzi wake mmoja. Mr. Vaxon alikuwa busy sana na kazi, hivyo hakumuona kwa haraka sana. Oi, uko busy na kazi mpaka unashindwa kuniona jamani, alisema Mr. Moses baada ya kumuona mwenzake yuko busy sana na kazi. Boss kama boss, nipo busy sana ndugu wangu. Basi utaweza, hizi kazi zetu bwana zinahitaji umakini sana, alisema Mr. Vaxon. Basi waliongozana na kwenda kukaa kwenye benchi iliyokuwa ipo karibu na mlango ofisini kwake. Unaenda wapi? Maana sio kawaida yako kufika sehemu kama hizi, alihoji Mr. Vaxon. Kwa sasa hivi itakuwa ni kawaida yangu kwa sababu sina kazi na nimeshastaafu. Mwanzo nilikuwa naogopa sana kufika sehemu kama hizi kwa sababu ya usalama wangu, na pia kabla hajamaliza kuongea alishangaa kuangalia mbele, waandishi wa habari walikuwa tayari wameshafika sehemu hiyo. Da! Jamani, ndio maana sipendi kabisa kuonekana sehemu kama hizi, alisema Mr. Moses kwa kuchukia. Baadaye aliwatizama waandishi na kuongea. Sipo tayari kwa ajili ya mahojiano leo. Naomba tupange siku kwa ajili ya ile. Ila kwa leo siwezi kujibu kitu chochote kile, alisema Mr. Moses na kuangalia pembeni. Mr. Moses Jabili, watu wanatamani sana kujua kuhusu kazi zako. Na mbona hauonekaniki tena mahakamani? Sasa hivi mwanao ndo ambaye amekuwa ni kama kaku overtake, alafu vipi kuhusu kampuni yako MTG? Hayo maswali yote nitawajibu siku hiyo. Chukueni namba yangu kwenye akaunti yangu ya Instagram, nipigeni kisha tupange siku kwa ajili ya kuwajibu maswali yenu. Lakini kampuni bado ipo na karibu sana wateja wetu. Tunawakaribisha sana, alisema Mr. Moses na kukataa kujibu maswali hayo mengine. Waandishi waliondoka huku wakiwa tayari wameshapata nini cha kuposti. Nashindwa kuelewa waandishi wamejuaje kama nipo hapa, Mr. Moses alimuuliza Vaxon ambaye hakuwa na jibu. Niwaambia sana na kazi yao ni kufuatilia maisha ya watu wanafanya nini, wamekula nini, na ndizo kazi ambazo mimi siwezi kabisa mimi. Hata mimi siwezi kuweza kabisa kufuatilia tu maisha ya watu. Ni hatari. Na wao wanakula kupitia maisha ya watu. Yes. Ukimya ukatawala kwa muda mrefu, baadaye mada ziliendelea za huku na kule. Mr. Moses alikumbuka kitu na kubadili mada hapo hapo. Vaxon, mimi sijaona ukaribu wa Derek na binti yako, akasema Moses huku akiwa serious. Unataka ukaribu gani? Au ukaribu wa mtu na mpenzi wake, alijibu Moses. Bado penzi jipya, hivyo ukaribu hauwezi kuwepo kwa sasa. Hapana, kwanza penzi jipya ndo ukaribu wangu unakuwa sana. Sasa wewe unataka kufanya nini? Au ni muda mimi kufanya kitu kwa ajili ya kuwaweka karibu? Penzi la kuunganishwa linahitaji kuchochewa. Tungewapa macho, ila sasa hivi Jinsi si ndio ambao tumewaunganisha, basi lazima tuweke juhudi za, na la sivyo hamna kitu ambacho kitakachoendelea. Ni wazo zuri sana. Basi mimi nikitoka hapa naenda kununua tiketi kwa ajili ya wao wawili kuangalia movie siku ya leo, alisema Moses. Wewe una akili? Ya, lazima tutumie mbinu nyingi sana kuwaunganisha hawa watu, la sivyo tutakula vya uso, alisema Moses. Nimekukubali sana mtu wangu. Basi Deliki akiwa ofisini siku hiyo alikuwa anagawa baadhi ya kazi kwa wafanyakazi wake. Basi aligawa huku akiwa anaangalia kila mtu na ujuzi wake. Baada ya kumaliza kugawa alirudi ofisini kwake na kuendelea na kazi. Simu yake iliita na mpigaji alikuwa ni baba yake. Alipokea haraka sana na kuweka sikioni. Mwanangu, habari za kazi? Alisalimia Mr. Moses. Salama baba, shikamoo babangu. Marhaba, leo kuna movie nzuri sana inaonyeshwa dia. Hivyo nimenunua tiketi kwa ajili yako wewe na mchumba wako Suraya. Hivyo naomba mjiandae, kila kitu mimi nimeshagharamia. Nimenunua tiketi za VVIP. Derek aliposikia hivyo alitamani kukataa, lakini akakumbuka kwamba anaigiza kuwa kwenye mahusiano na Suraya, hivyo hawezi kupinga. Basi Derek alikubali kishingo upande. Baadaye alimwomba babake amtumie tiketi aone. Basi babake alikuwa amemtumia tiketi WhatsApp, alipiga picha na kumtumia Derek bila kupoteza muda, akanunua tiketi nyingine online, ndipo akampigia simu Evete na kumwomba ajiandae, wanatoka usiku kwa ajili ya kwenda kuangalia sinema. Evete alifurahi mno, huku akiwa anataka kupewa pesa ya saluni na kununua nguo mpya. Basi Derek alimtumia pesa na baadaye alimfuata Sulaya ambaye alikuwa busy na kazi. Sulaya alipomwona Derek alichukia, moyo wake ulianza kumchukia sasa. Nilitaka kukuambia kuwa ujiandae usiku wa leo saa 2 tunaenda kuangalia sinema, alisema Derek na kutaka kuondoka, lakini Sulaya alimzuia. Hapana bosi, siwezi kuongozana naye popote pale, labda iwe kikazi, lakini hivi hivi siwezi, alijibu Sulaya bila hata uoga. Wewe kumbuka kwamba mimi na wewe ni wapenzi. Hamna kitu kama hicho. Umesema mwenyewe kwamba una mpenzi wako, huna muda na mimi. Hivyo naomba ukae mbali na mimi. Sitaki kabisa kuona karibu na wewe zaidi ya kazi. Wewe aliyenunua tiketi ni baba, kasema kwamba tunaenda mimi na wewe. Sasa wewe jichanganye. Suraya aliinuka kwa hasira. Derek, mimi nahisi nimechoka, siwezi kuendelea kuigiza kuwa na wewe kwenye mahusiano wakati sio kweli. Mimi ninayekupenda kweli ndo nayeumia. Hivyo sitaki maigizo, tuweke wazi kabisa kwamba hakuna kitu kinachoendelea baina yetu. Basi sikiliza, unatakiwa kufuata matakwa yangu. Hivyo nimesema vijiandae, nitakuja kuchukua usiku saa 1 tunaenda, alisema Derek na kuondoka. Sulaya alibaki na hasira mno. John akiwa ofisini kwake, taswira ya Nola bado ilikuwa ikijirudia kichwani mwake. Alijikuta akiwa kama Mrs. Hassan Neila Chafujo. John akampigia simu Nora. Simu iliita na kupokelewa. Hello, naongea na nani? Nora alihoji baada ya kuona ni namba mpya. Unaongea na John hapa, alijibu John kwa upole. John upi? Au ni mteja? Hapana, mimi ni John, anko wake na Neila. Nilimchukua jana, ukumbuki? Oh, yule rafiki na Suraya. Ndio, namba zangu umetoa kwa Suraya bila shaka eh? Ndio, nimetoa kwa Suraya baada ya kuhisi kwamba nimemiss sana Neila. Naweza kumsikia kwa sauti? Anaenda bado yuko shule, ndio nataka kwenda kumchukua, nikifika shule kwa basi nitakupigia, alijibu Nora kwa upole. Nitashukuru sana bwana. Nimemiss. Lakini hata hivyo tutajuliana hali jamani, uko poa? Ndio, niko poa. Naomba nikupigie baadaye, kuna mteja amefika hapa, alisema Nora na kukata simu. Nora alipokea mteja ambaye ni Evete. Alitaka kusukwa, basi walikubaliana bei na Nora akaacha kwenda kumchukua mtoto, akamtuma mfanyakazi wake akamchukua Neila shuleni. Basi alianza kumsuka Evete. Wakati akiwa anamsuka Nora alishangaa kumuona Evete kamweka Derek wallpaper, maana Evete alikuwa anachezea simu yake. Evete alikuwa kamweka Derek kila sehemu huku akiwa anaunganisha baadhi ya picha zake na Derek. Nora alikumbuka vizuri kabisa sura ya Derek. Aliwahi kuonyeshwa picha yake na aliwahi kumuona pia mtandaoni, hivyo sio alikuwa amejiaminisha kabisa asilimia zote kwamba huyo alikuwa ni yeye. Huyo mkaka anaitwa Derek eh? Alihoji Nola baada ya kuona amemfika kooni. Ndio, unamfahamu? Ndio. Kivipi? Alihoji Evete kwa wivu. Huyu ni mwanasheria, anajulikana kila mahali. Oh, ni mpenzi wangu, alijibu Evete huku akionyesha baadhi ya picha wakiwa pamoja. Wakati Nola akiwa anaendelea kuangalia hizo picha, Mama Happy, mke wa Mr. Moses, na yeye alikuwa akiingia kwenye hiyo saloni. Alikuwa amezoea sana kusukwa hapo, ni tofauti na Evete ambaye ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kusukwa hapo. Mama Happy aliingilia mada kati, alikuwa amefika na kuangalia hizo picha alizokuwa anaziangalia Evete. Unamfahamu huyu mkaka? Mama Happy alimhoji Nola aliyekuwa kashika simu ya Evete akiwa anaangalia hizo picha. Ndio, namfahamu kama mwanasheria nguli anayelindima kwa sasa. Huyu waliyeshikana naye pichani ndo mpenzi wake? Alihoji Mama Happy. Ndio, si ndio huyu hapa ninayemsuka? Alijibu Nola kwa akiwa anampoint Evete. Mama Happy alimwangalia Evete kupitia kioo cha mbele ila hakuridhika, alizunguka na kwenda kumtizama vizuri sasa, yani live. Mama Happy akatabasamu sana. Muonekano wa Evete ulionyesha kabisa ni mwanamke ambaye hatulii kuanzia muonekano mpaka mvalio wake. Mama Happy alijifanya kuchangia mada.
Kwani huyo mpenzi wako mpo naye kwenye mahusiano miaka mingapi sasa? Alihoji mama Hepi huku akiwa anakaa chini karibu na Evete. Mwaka sasa, alafu nampenda huyo mkaka nye jamani ya mji wetu, alisema Evete. Basi mama Hepi alipotezea mada hiyo na baadaye alimwomba Evete namba huku akisema anataka kuongea naye, kuna issue anataka kumuunganishia. Evete alikubali bila hiana. Mama Hepi alimtazama sana Evete akaishia kutabasamu. Siku hiyo hiyo alimfahamu Evete kwa asilimia za kutosha. Ni mwanamke anayependa makuu na hataki kuonekanika wa hadhi ya chini, japo alitoka kwenye familia ya hadhi ya chini sana. Nora alishangaa sana baada ya kugundua kwamba Evete ndo mchumba wake na Derek. Alijikuta akimdharau sana Derek kwa heshima zake na hadhi yake. Sio mtu wa kutoka na mtu kama akina Evete, afadhali hata tena Suraya. Nora alitamani sana kumpigia simu shoga yake ili kumpa umbea, lakini siku hiyo alibanwa sana. Na hata Neila alivyokuwa ametoka shuleni alichukua simu na kumpigia John, kisha akampa Neila na kumweka pembeni upande wa pili wa saruni ambapo kulikuwa kuna mawigi, akamweka huko aongee na John vizuri. Lengo la John alikuwa anatamani pia kuongea na Nora, lakini ndio hivyo. Alikuwa busy na kila mara Neila alipompelekea simu alidai yuko busy, wataongea baadaye. Suraya akiwa hajui nini cha kufanya, moyo wake ukawa unaumia sana huku akiwa anakumbuka anatakiwa kutoka out na mwanaume anayempenda lakini yeye hampendi. Moyo wake ulizidi kuumia sana. Moyo wangu, naomba tafadhali badilika basi. Mimi sitaki kuumia hivi, alisema Suraya na kuacha kuandika kwanza. Alijitahidi mtoto wa kike na kuendelea kufanya kazi. Wakati akaendelea kufanya kazi, kuna wazo likawa limemjia, hivyo alitoka ofisini kwake na kumfuata Derek. Umeingia bila hodi, hapa ni chooni? Alihoji Derek kwa hasira. Hata bafuni pia kuna muda, hata chooni pia kuna muda wa bishodi. Anyways, nimekuja kusema kwamba siwezi kwenda kuangalia filamu na wewe. Sina nguo ya kuvaa. Kichwa changu ndo kama hivi, nywele zimechoka, we siwezi kwenda huko bwana, alisema Suraya ili kumkomoa Derek. Raya, mbona kama vile unanitafuta wewe mtoto wa kike? Sasa unashindwa kujipanga wewe. Wewe si mtoto wa kike? Kwa hiyo unataka kumaanisha nini? Unamaanisha hauna hata boyfriend jamani? Hata angelikuwepo, nitaenda kuangalia naye au unaenda na wewe? Sikia nikwambie Leki. Kama hutaki kunipa hela ya kununua nguo na kwenda saluni, siwezi kwenda. Mimi sitaki kabisa kudhalilika huko. Najua sehemu kama hizo huko kuna matajiri wanakuja huko. Najua sehemu kama hizo kuna matajiri watakuja huko wanavaa kama wameenda harusini. Mimi ndo ambaye nitoke kiboya. Awe, siendi. Kama vipi mtafute mpenzi wako muongozane naye, alisema Suraya na kutaka kutoka nje, lakini Derek aliinuka haraka sana kwenda kumshika Raya. Unajua kama haya yote kafanya baba na sio mimi. Mimi sipendi kuongozana na wewe, lakini nimefanya kwa ajili ya babangu tu, alisema Derek kwa hasira. Ni kama vile alimuona Suraya anataka kuleta utani utani hivi. Ricky, usinitishe, sijui umenielewa. Kama hutaki kufanya ninachotaka mimi basi siendi huko. Na ufanye kile utakachoona kama ni sahihi kwako, alisema Suraya na kuondoka mara moja. Suraya alienda ofisini kwake na kujisemea moyoni, Derek, nitakusumbua sana. Nitakutesa maana sina cha kufanya ili kupoteza maumivu yangu kwa sasa, alisema Suraya na kuendelea na kazi. Basi takribani dakika 20 na zaidi, Derek aliingia ofisini kwa Suraya, alimpa ajaze namba. Bila shaka Derek alikuwa anataka kumtumia pesa, alimtumia 200,000. Suraya akapokea muamala hapo hapo, simu yake ikaring. Achana na hizo kazi, nenda kajiandae kwa ajili ya usiku wa leo. Nategemea hizo pesa zinatosha, alisema Derek na kuondoka. Hakusubiri majibu ya Suraya. Suraya alitabasamu na kufurahi mno. Basi aliweka mambo yake sawa na kutoka. Wakati akiwa anashuka ngazi alipamiana na Patrick ambaye alikuwa na mafaili anapeleka ofisini kwa bosi. Suraya alipatwa na maumivu kwenye kichwa maana alijigonga kichwa. Patrick alifanya makusudi la Suraya hakutegemea. Patrick alifanya hivyo ili kupata nafasi ya kuongea na Suraya. Tokea aanze kazi hajawahi kuongea naye, hata salamu ilikuwa bado. Pole sana Suraya jamani. I was in hurry, alisema Patrick na kutoa mikono ya Suraya iliyokuwa imeshikilia paji la uso wake huku akiwa anaugulia maumivu. Baada ya kutoa mikono yake alimshika kichwa chake na kuanza kukibinyabinya paji la uso wa Suraya. Wakati anaendelea na zoezi, bosi Derek alitokea, hakutegemea kuona kitu kama hicho. Patrick alistopisha ile zoezi na kuchukua mafaili na kurudi chini haraka sana. Suraya alishika kichwa chake na kutaka kuendelea na safari. Kwa hasira Derek aliongea. Wewe unaleta umala wako kazini sio? Alisema Derek huku akiwa anamtizama Suraya kwa hasira. Suraya alitamani kumjibu lakini hakuongea, alipiga hatua mbili mbele hapo Derek aliona kama vile dharau, akamfuata na kumshika mkono kwa nguvu. Naongea na wewe naondoka. Unataka nibaki? Eric, una shida gani wewe? Huoni kama nilikuwa naumia kweli? Mbona unajifanya kama vile hukuona? Tumegongana hapa vichwa, ila bado hutaki hata kuamini. Bwana, sikuajiliwa ili kuja kuwa mtumwa hapa. Alisema Suraya na kuondoka. Alipanda dada na kuelekea nyumbani kwao. Hakuwa na cha kufanya bali alimuomba ruhusa mamake kwa usiku huo anaotoka na mpenzi wake.
Mama Nono alifurahi sana wala hata hakuwa na pingamizi kwa hilo. Regina pia alifahamishwa kuhusu mtoko wa mdogo wake. Ilikuwa ni furaha kubwa mno. Suraya alienda chumbani na kuanza kutafuta nguo gani nzuri ambayo itampendeza na kumfanya amvutie Derek. Alitoa wigi lake kwanza akaanza kulitengeneza, baadaye aliendelea kutafuta nguo mpaka akachoka. Nguo alizibwaga kitandani kwake akiwa anaangalia moja baada ya nyingine. Naona umeanza kuuza mitumba sasa, alisema Mama Nono na kumfanya binti yake acheke kidogo. Yaani mama, nimekosa nguo ya kuvaa kabisa, alisema Suraya akiwa kaishiwa pozi. Mamake alitazama kitandani kisha akainua gauni moja vizuri sana. Vaa hili hapa, alisema Mama Nono, na Suraya akashika gauni hilo na kuanza kulikagua. Aliliona baya kiupande wake, lakini ukweli ni kwamba lilikuwa ni zuri sana. Mama Nono alimwambia avae tu hiyo. Suraya alikubali, akaona acha ajaribishe kwanza aone kama atapendeza. Saa 1 usiku alivaa na kukaa tayari kwa ajili ya safari. Ukweli ni kwamba alipendeza sana kuliko hata neno lenyewe. Shape yake ilijichola vyema na kumfanya azidi kuonekanika mzuri sana. Alipiga makeup ya chini chini hivi, maana hakuwa mtu wa mambo mengi. Yeye ni mzuri by nature. Basi Derek alimpigia simu na kumwambia yuko nje anamsubiri. Suraya alimwaga mamake na kutoka mara moja. Alipofika nje taa za gari zikawa zimemulika. Alivyokuwa anapiga hatua kulifuata gari, Derek alimuona na kujisemea moyoni, kapendeza sana mbona, alisema na kukwepesha macho yake. Suraya aliingia kwenye gari na kukaa siti ya nyuma kabisa. Alikaa yeye pamoja na mlinzi wa Derek. Derek alikuwa amekaa siti ya kati. Wakaendelea safari na kufika nyumbani kwa Evete. Derek akampigia simu mara moja, Evete akatoka nje na kupanda kwenye gari. Suraya alishangaa. Alishangaa sana kumuona mwanamke mwingine. Alitamani kumuuliza swali Derek lakini alisita. Wakaendelea na safari, Evete alimbusu Derek kisha akasema, "Samahani baby, nimesahau kukusalimia. Nilikupa macho tu nione utakachokifanya." Alijibu Derek hakupendezwa na jambo la kubusiwa wakati Suraya alikuwa yuko nyuma. Ila Evete hakumuona Suraya na wala hakujua kama kuna mwanamke mwingine humo ndani ya gari. Alijua tu yupo mlinzi na dereva tu. "Sorry baby," akajibu Evete. Maongezi ya hao watu wawili ilimfanya Suraya kufahamu kwamba ni wapenzi. Suraya moyo wake uliwaka moto. Kumbe nimekosa nafasi kwa Derek kwa sababu ya huyu dada, Suraya alijisemea moyoni mwake huku akiwa anamtizama kwa dharau. Mbona sio mzuri kuliko mimi? Au ndo kupenda upofu? Suraya akaendelea kuzungumza moyoni mwake. Afu anaenda wapi wakati tiketi ni ya watu wawili? Au ndo mchezo wa Derek anataka nidhalilike huko, si ndio? Mawazo ya Suraya yalikuwa ni mengi sana. Aliumia sana kitendo cha Derek kumleta mpenzi wake. Alikuwa hana jinsi zaidi ya kukubaliana na ukweli. Hatimaye alifika walipokuwa akielekea. Derek na mpenzi wake walishuka huku akifuatia Suraya. Evete, ni sekretari wangu anaitwa Suraya. Mimi nimezoea kumuita Raya. Raya, huyu ni mpenzi wangu anaitwa Evete. Derek alitoa utambulisho wa haraka haraka ili Evete asimaindi. Evete alisusa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi umeanza kuajili watu bila kunijulisha. Na ulisema kabisa kwamba hutaki kuwa na sekretari wa kike, alisema Evete kwa jazba. Jamani mpenzi wangu, naomba samani sana. Huyu hapa ameletwa na baba tu wala sio kwa ubaya. Nataka kujua hapa anafuata nini. Kama yeye ni sekretari iweje sasa apatikane sehemu kama hii? Utachagua kubaki na mimi hapa au kubaki na yeye hapa? Suraya hakusubiri chaguo la Derek, maana isingewezekana yeye kuchaguliwa. Alichokifanya alishika njia na kurudi nyumbani kwa mguu tena. Derek hakuwa na namna ya kumrudisha, hivyo alichokifanya alimshika mkono Evete na kuingia naye ndani, huku akimtizama Suraya alivyokuwa akiishia. Suraya alihisi labda Derek anaweza kumuita au kumpa walau lift, lakini ilikuwa tofauti sana. Derek aliingia ndani na kuanza kuangalia movie na mpenzi wake, lakini moyo wake ulikosa amani sana. Mama Ipi akiwa nyumbani kwake ametulia zake, alimtumia message Evete na kumtaka wa kukutana naye kwa ajili ya maongezi. Evete akamwambia kwamba akutane siku inayofuata. Derek pia alitoa simu yake na kumwandikia message Suraya akimuuliza kama ameshafika nyumbani. Suraya alisoma lakini hakujibu. Suraya alifika nyumbani kwao na kuingia ndani, hakutaka kuongea na mtu. Alifika chumbani kwake na kufunga mlango wake kalala. Inauma sana. Lakini sawa. Chumbani Vasco na mke wake Mama Nono walikuwa na mzozo. Baba Regina, sitaki jinsi unataka kumlea huyu binti wako Suraya. Unamruhusu atoke kabisa aende kuangalia movie na kijana kabisa, unategemea nini? Alihoji Mama Nono kwa jazba. Wewe acha ujinga wako. Yule ni mchumba wake na nina uhakika kabisa kwa 100% wataoana. Sasa shida iko wapi? Hapana mume wangu. Hata kama unatakiwa kuweka limit kwa mambo mengine. Bwana we, nimechoka, nahitaji kulala kesho na kazi za kufanya asubuhi na mapema. Tunaongea mambo ya maana leo unachukulia hapo watu. Haya sawa. Nimeruhusu atoke kwa sababu wewe ndo ambaye uliruhusu, ila sijapenda. Sikutaka kuonesha hadharani mbele yake, alisema Manono na kujifunika shuka. Suraya akiwa chumbani kwake alizidi kupandwa na hasira sana. Moyo wake uliumia, akachukua simu yake na kumpigia Nola akamwelezea kila kitu kilichotokea. Nishakwambia achana na huyo mwanaume.
Sio lazima bwana ukae naye. Nora aliongea. Moyo wangu nampenda sana, lakini kwa hili siwezi kabisa kuvumilia ujinga kama huu. Natakiwa kumtoa moyoni mwangu. Hilo sasa ndio jambo. Alafu huyo mke wake alikuwa hapa, mimi ndo nimemtengeneza kichwani. Ni ana majivuno sijawahi kuona. Yaani amenikera sana. Ila kusema kweli wanaonesha kabisa kupendana tu hawa watu. Alisema Nora na kumfanya Suraya agune tu kwa uchungu. Usishie kuguna, unatakiwa kufanya jambo dia. Achana na mwanaume asiyekupenda, mwisho uje kuwa kama sisi masingomaza hapa. Wala sikushauri rafiki yangu. Tafuta mwanaume wa kukuweka ndani. Waliongea mengi sana usiku huo. Siku iliyofuata Sulaya aliamka mapema sana na kufanya shughuli zake, kisha akajiandaa na kutoka na kwenda kazini. Siku aliamua tu ku request usafiri, lakini foleni ilizingua sana. Alifika kazini saa 3 kasoro. Alifika na kupanda ngazi mara moja akaelekea ofisini kwake. Alifika ofisini kwake na kuanza kuweka mafaili yake. Kabla hajakaa bosi alikuwa ameingia bila hodi. Karibu, alisema Sulaya kwa hofu, bila shaka alijua kabisa atakuwa kaonekana. Ulikuwa wapi? Mbona umefika umechelewa sana? Alihoji Derek kwa upole. Foleni, alijibu Sulaya. Sikia hapa. Hapa ni kazini, unatakiwa kuwahi. Ikibidi tembea hata kwa miguu. Sawa bosi, nimekuelewa. Vipi jana ulifika nyumbani salama? Nisingefika salama labda usingeniona hapa. Sulaya alijibu kwa hasira kisha akamtazama Derek ambaye alimtazama kwa tahamaki huku akitafakari. Sulaya alizidi kuongea. Wewe ni mwanaume kweli Derek? Umenitoa nyumbani kwetu alafu unaruhusu nirudi nyumbani kwetu peke yangu. Vipi kama ningekutana na chochote kile kitu? Au unajivunia pesa zako kwamba unaweza kufanya chochote kile? Sikia Raya. Yaani mpenzi wangu hataki kuniona mwanamke mwingine, na ndio maana jana sikutamani kabisa kuongea kitu chochote kile zaidi ya kukuacha tu uondoke mwenyewe. Ningejaribu kufanya kitu chochote kile pale, we penzi langu lingelikuwa hatarini. Namjua vizuri mpenzi wangu. Aliongea bila hata kujali Sulaya atajisikiaje. Sulaya akamtazama kwa hasira kisha akamevuta pumzi na kusema, naenda kumwambia babangu ukweli kwamba mimi na wewe hatupo kwenye mahusiano, ni drama tu. Wewe usisubutu kufanya kitu kama hicho. Nimechoka kabisa kuigiza. Anayeumia ni mimi. Bado miezi miwili tu ndo tunavunja uhusiano. Ricky, kama utaendelea hivi na kuwapia mimi nitasitisha kabisa haya mahusiano feki. Alisema Sulaya na kukaa chini akiwasha kompyuta yake. Jiandae tutoke mara moja. Alisema Derek na kutaka kuondoka. Sulaya alishtuka. Watoke waende wapi? Tunaenda wapi? Ilikuwa ni swali la Sulaya. Wewe ni sekretari wangu, acha kujizima data. Jiandae tunatoka, kuna kazi unatakiwa kuifanya mara moja. Alisema Derek na kutoka, hakusubiri majibu ya Sulaya. Basi Derek aliingia ofisini kwake akawa amechukua ufunguo na kutoka. Sulaya bado alikuwa yuko ofisini kwake hakutaka kabisa watoke pamoja na Derek. Derek alikuwa amekaa kwenye mlango wa lift akimsubiri Sulaya. Alikaa kama dakika 5 hivi, lakini Sulaya hakutokea. Alichokifanya alimfuata ofisini kwake na kumkuta yupo tu amekaa. Unataka nisemeje ili unielewe? Derek aliongea kwa kuchukia sana, maana Sulaya alionyesha kupuuza maneno ya Derek. Wewe usizani kwa vile babangu na babako ni marafiki ndo siwezi kukufukuza kazi. Naweza kukutoa kazi tena vizuri sana tu. Sasa endelea kunidharau. Derek alimaliza kauli yake huku Sulaya akiwa tayari yupo mlangoni. Naogopa kuona ukaribu na wewe kwa sababu ya mwanamke wako, inaonyesha kabisa unampenda sana na kumtii kiasi cha kwamba upo radhi kabisa kuhatarisha maisha ya mtu mwingine kwa sababu yake. Alisema Sulaya na kuingia kwenye lift. Derek aliumia, lakini hakuwa na namna, maana kama mwanaume alifeli kabisa. Alikuwa anatakiwa kumrudisha mtoto wa watu nyumbani. Sulaya na Derek walikuwa wameongozana mpaka kwenye gari, walikaa siti ya nyuma wote wawili. Tunaenda City Center pale Florida Hotel, Derek alimwambia dereva wake. Basi safari ilikuwa imeanza kuelekea hotelini, hivyo walifika na kwenda kukutana na mhusika. Sulaya alishangaa sana kumwona msanii Deriemo akiwa mbele yake. Wow, Deriemo, mimi ni fani wako sana jamani, alisema Sulaya na kumpa mkono bila kinyongo. Deriemo alipokea mkono na kusema asante. Derek alimkata jicho Sulaya kisha wakakaa chini. Deriemo alikuwa na shida, alikuwa anahitaji kusaidiwa, hivyo alitoa mkataba, maana ilikuwa ni issue ya mikataba. Alitoa mkataba na mara moja Sulaya alianza kumuelewesha baadhi ya mambo na baadhi ya vitu. Baadaye ilionyesha wazi kabisa kuwa Deriemo anayo sheria kumshtaki meneja wake pamoja na bosi wake mwangalizi wa lebo yaliyokuwa ndani. Deriemo ni msanii mkubwa nchini Malawi. Nataka kesi iendelee mbele ili nipate haki yangu na nianze kufanya mambo yangu binafsi, alisema Deriemo kwa hasira sana. Jambo kama hili haitakiwi kuwa na au haraka na haitakiwi kabisa kupanic, cha kufanya ni kutulia. Nashindwa kutulia Sulaya. Unajua nini, kwa sasa hivi hata nitoe mziki wangu siwezi kabisa kupost, maana sina access hiyo. Nimefungia mambo mengi sana kuanzia akaunti zangu hadi akaunti ya benki. Haya, Kuelewa, usijali hivyo, tunasubiri neno lako ili tuendelee mbele. Wakaendelea na majadiliano pale na mwisho wa siku walikubaliana kupeleka kesi ile mbele ili apate haki yake. Msimamizi wa kesi alikuwa ni Sulaya. Alipewa kazi hiyo na Derek. Walipomaliza Deriemo aliondoka kabaki Derek na Sulaya pamoja na bodyguard wake. Unatakiwa kusimamia kesi na sio kuonesha shobo kama ulivyofanya muda ule, alisema Derek na kutaka kuondoka. Sasa wewe kinachokuumiza ni nini? Sulaya, familia yangu kwa sasa hivi inakutambua kama mchumba wangu, hivyo sitaki uoneshe ujinga wako hadharani kama ulivyofanya pale. Bwana we, uchumba usimaigizo tu au? Hivyo usinifanye niache kumtafuta mwenza wangu eh. Naendelea kuigiza huku nikiwa namtafuta mume wangu, na mimi siwezi kabisa kuacha kuanzisha mahusiano na mtu kwa sababu utete au uchumba feki. Kwa hiyo umekata tamaa kwangu, nitaki tena, si ndio? Derek alikuwa ameongea kwa anaonyesha wivu wa wazi kabisa. Kuna muda moyo wake ulianza kumuelewa Sulaya, japo alikuwa anatamani sana kubishana na moyo wake. Wakati wapo kwenye majadiliano na ghafla walivamiwa na waandishi wa habari. Derek alimtizama Sulaya na kumpa ishara ya kubaki kimya. Bwana Derek Moses Jabili, unaendeleaje? Alihoji mmoja kati ya waandishi wa habari. Salama, ila kwa leo sijaja hapa kwa ajili ya interview, aliongea Derek na kumshika Sulaya mkono wake ili waondoke. Alijua kabisa Sulaya na mambo ya kamera sio rafiki sana, na ni mtu ambaye hana uzoefu na mambo ya mitandaoni. Anaweza kujibu chochote kila kizani kwamba ni kawaida, kumbe anaharibu. Salama bwana, tunataka kufahamu kwa nini upo hapa, maana sio kawaida yako kuonekanika sehemu kama hizi. Na vipi kuhusu dada, ndo Mrs. yao au ni sekretari wangu? Na hapa tulikuja kikazi na tayari tumeshamaliza, tunatakiwa kuondoka. Kama ujuavyo sisi ni kama askari, kazi zetu zinaomba utayari wa muda wote ule. Dada mambo, unaitwa nani vile? Mwandishi akamuuliza Sulaya ambaye alikuwa ameshikwa mkono na Derek. Naitwa Sulaya Vaxon. Umeolewa? Hapana. Na wewe ni mfanyakazi wa MTG kampuni? Inatosha, alijibu Derek na kuondoka huku akiwa amemshika Sulaya mkono wake. Walipofika sehemu ya gari yao ilipokuwa, Derek alimfungulia mlango Sulaya akapanda kwenye gari na mlinzi wake akafungua mlango wa upande wa pili, Derek akapanda. Waandishi walikuwa makini sana, hivyo walichukua hizo clip na kuziweka mtandaoni. Ayaya. Sema sawa. Klipu zilisambaa baada ya lisali moja huku kila mtu akiweka caption yake. Media nyingi zilisambaza klipu ambapo Derek akamshika Sulaya na kwenda kumfungulia mlango, huku aliandika Mrs. Derek Moses Jabili akiwa pamoja na mpenzi wake out. Mama Epe alipata hiyo klipu bila kupoteza muda, alimpigia simu Evete na kuomba wakutane. Evete alikuwa bado kuingia mtandaoni, hivyo alikubali kukutana na Mama Happy maana aliwahi kumwahidi kuwa watakutana. Mama Evete alisema kwamba wakutane Florida Hotel na bili yeye atalipa kama kawaida. Basi walikutana na Evete akiwa na hamu kubwa sana ya kufahamu kile alichomuitia. Akilini mwake alikuwa anahisi labda ni kazi anataka kumpa. Asante kwa kukubali wito wangu, alisema Mama Happy na kumwomba Evete aagize chochote kile. Bila kupoteza muda Evete akaagiza chakula maana alikuwa bado hajala. Evete, wewe ni msichana mzuri sana na moyo wangu umetokea kukupenda sana. Na kama nilikuonaga siku ile saluni nikawa nimeomba namba zako, mimi nilikuwa ni kwa sababu kubwa sana. Nilikuwa nataka kukusaidia maana inaonekana wewe hujui chochote kile juu na upo juu ya maji, alisema Mama Happy na kumfanya Evete ashtuke na kumwekea umakini wa hali ya juu sana. Kabla hujaendelea, naomba kwanza ujitambulishe ni nani, maana moyo wangu umeanza kwenda mbio. Wewe tulia kwanza, acha kupeleka moyo wako mbio. Cha kwanza kabisa mimi ndo mamake mpenzi wako Derek, alisema Mama Happy na kumfanya Evete apagawe. We ni mamake na Derek? Alihoji kwa tahamaki. Ndio, ni mamake mlezi. Oh, hapo ndo nimekuelewa. Niambia sasa ulikuwa unasemaje? Alihoji Evete, lakini moyoni mwake alijua kabisa huyu ni adui mkubwa wa Derek, hivyo hawezi kabisa kuwa na lengo zuri kwake. Mimi sio mbaya wako Evete. Najua kabisa mpenzi wako kuna namna ambayo ulikutengeneza kuhusu mimi. Ila kiukweli mimi sio mtu mbaya hata kidogo. Nilitaka kukuambia kwamba Derek sasa hivi ana mchumba ambaye ameletewa na familia yake na sasa hivi wanafanya kazi pamoja. Binti anaitwa Sulaya, anafanya kazi pale kama sekretari wake, na kama hutaki kuamini basi subiri nikuoneshe kitu. Mama Happy alitoa simu yake na kumuonesha klipu ambazo zilikuwa zimesambaa mtandaoni. Evete aliushika moyo wake huku akiwa amechanganyikiwa kabisa. Afu nataka nikuambie kitu. Katika mali za babake Derek kuna nusu ya mkewe Derek. Yaani babake aliwahi kuweka mali ambayo ni ya nyumba, sijui ni nini huko hata sielewi. Akatenga special kwa ajili ya mkwe wake. Hivyo unatakiwa kupigania kilicho chako. Huyo mchumba ni mtoto wa rafiki yake kipenzi wa mume wangu. Sijapenda kitu kama hicho. Wewe na Derek najua mpo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sasa, na sijui kwa nini wamekataa usiolewe naye. Na hili jambo naomba usidili na Derek kwa sasa hivi, dili na yule msichana.
Mama Epa alimaliza huku Evete akiwa kapandwa na hasira mno. Mkono wake ulikuwa tayari kumpigia mpenzi wake simu Deliki. Alimpenda japokuwa mwanzoni alimpendea pesa, ila kwa sasa hivi mapenzi ya kweli yalikuwa yameanza kupata nafasi moyoni mwake. Mama, mimi sitaki kusubisha mambo. Ninachotakiwa kufanya kwa sasa hivi naongea na Deliki moja kwa moja. Tunakaa mimi ndo mbaba wake sasa. Mimi nahitaji wewe upate ndoa na haki yako. Unachokiongea ni ukweli mtupu, wala hakuna uongo hapo. Hivyo mimi na wewe tupambane kumwangusha huyu msichana asipate nafasi. Ndio mama, nitashukuru sana. Ila kwa sasa hivi umesema kwamba nikae kimya kwanza, si ndio? Usinitaje, labda ongea naye tu kuhusu hizo klipu. Ila acha kunitaja tafadhali. Kama unataka msaada wangu zaidi basi usijaribu kunitaja. Muda wa lunch, John alitoka kazini na kumfuata Nola saloni kwake. Nola alishangaa kumwona John akiingia na makorokoro ya mtoto, pipi, chokoleti na mengine kibao kabeba kwenye kamfuko. Ilikuwa ni vigumu sana kwa Nola kumpokea hivyo vitu, ila alimkaribisha kawaida tu. Muda huo Neila alikuwa yuko busy anacheza na hiyo iliwapa kazi wasusi wa pale kuongea muda wote wakihitaji vichanuo. Neila alipomwona tu John alimkumbatia na kumpokea kimfuko, akaangalia ndani, alikutana na vitu roho inapenda. Nora alikuwa busy na mteja, lakini walikuwa na suka watu wawili, hivyo aliacha kusuka na kwenda kukaa karibu na John ili kumsikiliza. Nimekuja kusikiliza mara moja, baadaye niendelee na kazi yangu, alisema Nora, na baada ya kukaa kwenye benchi aliyokuwa amekaa John. Nimekuja hapo kumuona mtoto, hivyo wewe endelea na kazi zako tu. Hapana, nitaonyesha sura mbaya kuendelea na kazi wakati umekuja hapo kwa ajili yangu. Kwanza tujadiliane na hali vizuri mama Neila, na hii sio poa, alisema John na kumfanya Nola abinue mdomo yake. Niambia kwanza kuhusu maisha, mambo yanasemaje? Alioje John? Nola alimwangalia kwa mshangao kisha akajibu, kama mnavyoona tu kawaida, Mungu anasaidia, mambo sio mabaya zaidi. Nahitaji kupata muda mzuri wa kuongea nawe Nola. Hata leo jioni tupate chakula kwa pamoja. Sio leo, labda unipe muda kidogo nijipange, maana leo sidhani kabisa kama nitalala. Kuna mteja ambaye namsuka usiku. Jamani, kwani kazi zenu hizi hamnaga mapumziko? Kama wateja wapo huwezi kupumzika, maana tunatafuta hela. Sawa basi, acha nisubiri ratiba yako, mambo yakiwa sawa utaniambia, alisema John na kuangalia kwenye saa yake. Tayari muda ulikuwa umeenda, hivyo alimwaga na kuondoka kurudi kazini. Ofisini kwa Derek alipokea simu kutoka kwa Driemo. Alikuwa anamjulisha kwamba bosi wake kaamua kumshtaki, hivyo kesho alikuwa anaitwa kituoni kwa ajili ya kujieleza. Hivyo alitakiwa Sulaya awe tayari. Basi Derek alimpigia simu Sulaya na kumtaka amfuate ofisini kwake. Sulaya alifanya hivyo na alivyofika alimuelezea kuhusu programu ya kesho anahitajika kituoni. Baada ya hapo Sulaya alianza kujiandaa kwa ajili ya kesho. Muda sio mrefu baada ya Sulaya kutoka tu, Derek alitumiwa klipu na mpenzi wake Evete huku akiambatana na ujumbe ambao ulisomeka kama hivi: Hongera sana kwa kupata mchumba. Ndoa lini baba? Tuanze kuchangia. Derek alipagawa. Klipu ile ilitrend sana ni pale alipokuwa amemshika mkono akiongozana na kumfungulia gari Sulaya na kuingia ndani. Derek alichukia sana, alitamani kuwapigia simu wahusika wa zile media, lakini aliona sio sawa, maana wangemrekodi na kuweka maongezi yake kwenye media, kumaanisha kuwa Sulaya sio mchumba wake na babake angeona kitu kama hicho angechukia mno. Sijui nifanye nini, alisema Derek na kuchukua ufunguo wake ili atoke nje akaongea na Evete, maana anamjua vizuri kwa hasira zake na maamuzi magumu. Wakati anafungua mlango alikutana na Sulaya akiwa mlangoni. Derek, mimi sipendi ya mambo ya mtandaoni. Ona sasa kinachoendelea mitandaoni, aliongea Sulaya kwa kuchukia. Sikia, unatakiwa kuelewa kuhusu haya mambo ya mitandaoni. Hata mimi mpenzi wangu kanuna hataki kabisa hata kunielewa. Hivyo natakiwa kwenda nyumbani kwake kumwahi kabla mambo hayajaribika. Kwa hiyo yeye ni muhimu sana kuliko mimi. Mbona hujafikiria kwanza kuhusu mimi ambaye niko karibu yako, jinsi gani nitakavyokuwa na mawazo sijazoea mambo ya mtandaoni? Sulaya alikuwa ameonyesha wivu wa wazi kabisa. Ila kumbuka yule ni mpenzi wangu, ndo maana nafanya yote. Wewe ni mfanyakazi wangu na muda wote tunaweza kuongea, alisema Derek na kuondoka. Sulaya alirudi ofisini kwake kinyonge sana. Basi bwana, aliwasili nyumbani kwa Evete, alimkuta Evete kanuna balaa. Alifika na kufungua mlango kupitia ufunguo aliokuwa nao na kuingia ndani. Evete alikuwa analia tu chumbani kwake. Derek alimfuata na kumkumbatia kisha akasema, hakuna kinachoendelea baina yetu mimi na yule binti. Pale tulikuwa tupo kazini na hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Evete alijitoa kwake na kumtizama kwa hasira kisha akasema, sitaki uongo wako kila siku unaniongopea mimi kama mtoto mdogo. Ukweli lazima utakuwa wazi tu. Na kama haunitaki tena Derek, ni bora kabisa kusema nijue moja. Bana we. Msikilizaji, mambo yamekuwa hivyo. Nani atakayeishia kuwa na Derek katika mahusiano? Dondosha comment hapo chini. Na huu unakuwa ni mwisho wa sehemu ya pili, kwa sababu kuna sehemu ya tatu. Msikilizaji, simulizi inaendelea.
Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini burudani itaendelea mpaka tutakapokuwa tumefika mwisho wa simulizi yetu. Mimi ni Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix, imeandikwa na Melissa Bahati Bungu. Sehemu ya 3 na ya 4, 5 na 6 zinapatikana sasa hivi kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tucheke hapo WhatsApp ili kuweza kujipatia mwendelezo wa simulizi mpaka mwisho kabisa. Hisia zangu ndio simulizi ambayo tuko nayo msikilizaji, simulizi tamu ya kusimulia mapenzi. Basi tuwe pamoja katika sehemu inayofuata kuendelea kupata burudani, kujua nani ambaye alishia kuwa na Deliki kati ya Evete na Suraya. Lakini vipi John na Nora, mambo yalikuwaje? Tukutane katika sehemu inayofuata kwa sehemu ya 3 kuendelea na burudani ya simulizi tamu, Hisia Zangu, My Feelings. Bye bye.